Tunaendelea na sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri itwayo Gaidi Mwenye Moyo Wangu. Katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo Brenda alikuwa anapata kujua kwamba miguu yake ilikuwa imekatwa. Alichanganyikiwa na kuanza kuvuta na kutupa kila kitu, baadaye akaanza kuvuta bandage katika mguu wake na damu zikaanza kumtoka. Mnamrudisha tena chumba cha upasuaji, akahoji Madam Sue. Ndio, alijibu Dr. Ruru na kuanza kuita nesi, nesi. Waambie. Madam Sue alizima na wakati huo hakudondoka kawaida kabisa, alidondoka na kuanza kutikisa mwili wake. Hii nini? Dr. Lulu, mtazame huyo haraka sana. Ana pressure, huenda anapata stroke huyo. Eh? Akauliza Uncle Fred akiwa anashangaa kweli kweli na kuuliza stroke ndo ameparalyze. Aisani alibaki katikati yao tu akiwa amechanganyikiwa. Kilichoendelea msikilizaji, baada ya hapo basi twende pamoja katika hii sehemu ya 5 tupate kujua nini kinaendelea. Rashidi Saroma Ramadhani ndo mtunzi wa simulizi yetu. Director ni kutoka Simulizi Mix ndo ambaye kusimulia. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu. Madam Sue aliingizwa chumba tofauti na joka ameingizwa Brenda. Aisani alitambua aliyesababisha yote ni Alexia, lakini hakuwa na uwezo wa kumfanya chochote kile kwa muda ule, kwa sababu anamchukulia kama mdogo wake na yeye ndiye aliyemlea toka alipokuwa ametoroka kwa Mr. Y hadi sasa hivi. Alexia alikuwa ameketi akitafakari namna jinsi alivyokuwa anakosa kosa kumua Brenda. Alivuta kinywaji na kunywa kwa hasira sana. Kwa nini unywe kwa hasira binti yangu? Kwa nini unywe kwa hasira binti yangu? Ilikuwa ni sauti nzito iliyomfanya akakumbuka miaka mingi nyuma alivyokuwa akitumikishwa kuuza madawa kulevya kwa kuyasambaza na kuyapeleka sehemu husika. Aligeuka na kukutana na Mr. Y. Haikuwa ngumu yeye kuweza kumtambua kutokana na maski ambayo ilikuwa iko usoni mwake toka kipindi hicho na jicho lake moja. Alexia alishtuka na kurudi nyuma akizani kwamba ni mzimu. Mr. Y alicheka kama kawaida yake na kuchukua kinywaji kisha akakibugia chote. Nadhani niliungua na moto nikafariki. Hapana, moto haukunipata hata kidogo. Niliwacha mwende mkajitafute, lakini bado mlikuwa mko chini ya uangalizi wangu wanangu. Unamaanisha nini? Akauliza Alexia. Namaanisha mimi ndo nilikuwa nataka mtoke pale, kwani nilikuwa na kazi nyingine ilikuwa imejitokeza mimi kufanya na nisingeweza kuwasimamia vizuri, kwani kazi hiyo mpya ilikuwa inahitaji muda wangu wote. Anyway, sijaja kuja kuliongelea hilo hapa, nimekuja kuweka dili na wewe Alexia. Dili gani? Nitakusaidia kumua Brenda, ila nataka nawe pia unisaidie kupata urithi wake. Unamaanisha nini? Akauliza Alexia. Namaanisha Brenda anapaswa kufa ni sawa, lakini kwa taratibu sana na kwa maumivu mazito yasiyokuwa na haraka haraka kama unavyotaka wewe. And unajua hapaswi kuuawa ikiwa bado hajatupatia karatasi za urithi. Hajatupatia? Ndio, kama kazi mnafanya kuitafuta hizo karatasi za urithi ni kazi yangu. Hao wanaowafanyisha wapo chini yangu mimi. Asifanye kazi na wewe. Na ninaenda kumwambia Aisan. Vipi, hutaki kuwafahamu wazazi wako? Unajua kabisa mimi nawafahamu wazazi wenu ninyi nyote hapo. Wewe hutaki kuwajua? Alexia ilibidi asimame, kwani tamaa yake kubwa siku zote ni yeye kumfahamu baba na mama yake halisi, kwani alijikuta tu yuko mikononi mwa Mr. Y. Alipokuja kukua na alipokuwa amefuatilia historia ya maisha yake, aliishia katika kituo cha watoto yatima. Unatakaje? Hayo ndio mambo sasa. Cha kwanza, ile picha ya Aisan iliyopo katika nyumba ya Dr. Lulu kaitoe. Kwa nini? Unajua sipendagi sana kuulizwa kwa nini. Au unataka Aisan ampate mamake ikiwa amempata tu Brenda hapo? Ameshaanza kuweka mbali. Embu imagine ajue na Dr. Lulu ni mamake. Unadhani kwamba atakuweka wapi wewe? Mr. Y alimjaza maneno Alexia ambaye naye aliona kwamba ni sawa tu. Nitaenda kuitoa leo. Tutakuwa tukiwasiliana kwa siri kupitia simu hapa. Hakikisha Aisan wala Sharuki hawatambui mimi niko hai, nasisitiza hilo. Alexia alichukua ile simu na kuondoka. Susan, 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 Susan. Yaani binti yako kachukua tabia zako zote kujali nafsi yake tu yani. Huyo alikuwa ni Mr. Y anashangaa. Basi bwana, watu walikesha pale hospitali na Uncle Fred alirudi akiwa na chakula baada ya kwenda kukinunua. Alianza kugawa kwa Susan kisha Wenga alafu Aisan. Nashukuru niko sawa. Uko sawa na hujala? Aliuliza Uncle Fred akimsisitizia chakula. Sharuk alichukua na kwenda kukaa yeye akila. Uncle Fred alimtazama na kusema, huyu naye kula tu, kumbeleza wenzake wale. Alichomoa package nyingine ya chakula na kumpatia. No, sihitaji kula jamani, hebu niache tu. Tina naye alifika ikiwa ni zamu ya askari kubadilishana sasa waweze kulinda wengine. Kuna nini, mbona mko huko tena? Alimuuliza mmoja kati ya askari wawili ambao walikuwa wamewaacha pale. Brenda aliamka na kujikuta akiwa hana miguu yote miwili.
Hana miguu yake? Hana miguu yake imeenda wapi? Aliuliza huku akiwa anamtazama Aisan ambaye alikuwa ameegemea ukuta huku anagonga kichwa chake ukutani. Ile ajali imemfanya apoteze miguu yake yote miwili. Aisan. Daktari alifungua chumba alichokuwa Madam Sue na kutaja jina hilo. Ni mimi hapa, alijibu Aisan haraka haraka. Njoo. Aisan alifuata na Uncle Fred aliweka chakula chini kisha naye akawa amesogelea chumba cha Madam Sue akiwa anazunguka kulia na kushoto. Huku akiwa anazunguka kulia na kushoto. Au ndio Madam Sue anataka kutoa maneno yake ya mwisho eh? Kwa nini amemuita Aisan tu peke yake eh? Atakuwa sawa kweli? Alimuuliza mwanae Wenga. Yuko sawa bana. Angekuwa hayuko sawa angewezaje kutuma watu wamuite Aisan? Aliuliza Wenga akiwa anamtoa hofu baba yake. Mungu ajalie awe sawa tu jamani, maana nahisi kama vile kuchanganyikiwa mimi. Aisan alitoka ndani akiwa na fimbo ya Madam Sue. Mbona umetoka na fimbo yake? Alihoji Fred huku naye akiwa na fosi kuingia ndani, ila aligongana na kitanda kilichokuwa kinamtoa Madam Sue nje. Nini nawe kelele? Aliuliza Madam Sue. Madam Sue aliita Uncle Fred akiwa anamkumbatia kwa nguvu. Umenitisha eti, ningepata wapi hela za kamari mimi? Ndio unachowaza tu hapo. Mimi niko nusu ya kifo na uhai, wewe unawaza kamari tu. Mtoto mshenzi wewe. Baba, futa basi machozi acha ujinga, aliomba Wenga. Mbona ulisema Brenda ndio yuko ndani? Akauliza Tilia. Hukuniacha nimalizie, alijibiwa hivyo na Isan na kumkata jicho askari wake aliyetazama pembeni. Alikuitia nini? Aliuliza Wenga. Aisan alimtazama na kumjibu. Alitaka kujua kuhusu Brenda. Aisan aliitwa tena na Dr. Lulu. Dr. Lulu huyo? Aliuliza Madam Sue akitaka kuinuka kutoka kitandani. Hapana, mwache Aisan aende, huwezi kabisa kuinuka Madam Sue. Hebu tulia hapa. Uncle Freddy alimshikilia Madam Sue kitandani. Aisan, nenda, wewe mwache tu huyo hapa. Nimekuita hapa ili tujadili kitu kwa kuwa hali ya Madam Sue sio nzuri. Tunajadili nini tena? Akauliza Aisan akiwa na hofu. Brenda hafai tena kushona. Yani ni nini hiyo? Unamaanisha nini? Taratibu basi, usizungumze kwa nguvu. Asa unamaanisha nini unaposema kwamba hafai kushona tena? Aliuliza kwa sauti ndogo. Namaanisha kwamba tumemkata zaidi. Aisani alishindwa kumalizia maneno yake. Tumemkata zaidi namaanisha kwamba tumepandisha pandisha hivi hadi juu hapa hivi. Eti tumepandisha pandisha. Yaani mmemkata zaidi. Yaani ina maana kwamba Dr. Lulu nyie kazi yenu ni kukatakata tu watu. Yaani mnataka mkate hadi mfikie shingoni, si ndio au? Aisan, Dr. Lulu aliita na kuongeza zaidi. Nimekuita hapa kukuambia kwamba tuna namna ya kufanya ukapata miguu. Ndio nini, mbona sielewi mimi? Akauliza Aisan. Namaanisha kwamba tunaweza tukamvesha miguu ya bandia, ila kwa sasa hivi mpaka tupate ruhusa, kwa sababu kwenye kuiweka miguu hiyo kuna mawili, tufanikiwe au tufeli. Mkifeli na kuaje? Akauliza Aisan. Atabaki kwenye wheelchair daima au atatembelea magongo? Kwa hiyo miguu mnawekaje? Akauliza Aisan. Tunaishikisha na nyama, yaani tunaichomelea mwilini mwake. Sasa hilo ni swala la kifamilia. Vipi kama nikikubali alafu likamkuta jambo? Brenda unamweza, hakuna atakayemweza isipokuwa wewe. Kwa hiyo na saini wapi? Akauliza Aisan. Hapana, haina haja, alijibu Dr. Lulu na kuingia ndani ya chumba cha operation. Kwa nini wanakuuliza yasiyokuhusu? Aliulizwa na Wenga. Aisan hakusema kitu zaidi ya kukuna shingo yake. Alexia alikuwa ameingia ndani ya nyumba ya Dr. Lulu na kuichukua ile picha ya mtoto Aisan na kuishusha juu. Aisan, sitaruhusu uwe karibu na Dr. Lulu wala Brenda kwa sababu nikifanya hivyo nitakupoteza na sihitaji hilo litokee kwetu. Alifungua frame na kutoa ile picha ya Aisan ya utoto. Nyuma alikutana na picha ndogo. Aligeuza atizame na alikuwa ni Dr. Lulu akiwa na wanaume wawili ambao wote walikuwa ni daktari, ila mmoja alikuwa amevalia maski. Hapa mmoja atakuwa ni babake na Aisan tu. Na huenda huyu hapa aliyevaa miwani. Aliweka picha ile mfukoni mwake na kuondoka na ile picha Aisan aliyokuwa ameitoa kwenye frame, huku akiwa anaiacha ile frame pale chini. Baada ya siku 7, Brenda basi mjukuu wangu chochote kile. Brenda alijiuza na kugeukia upande mwingine akiwa na miguu yake ya bandia iliyokuwa imefanikiwa kuchomelewa. Sasa utakaa hivyo bila kula chochote kile kweli? Akauliza tena Madam Sue. Toka uamke jamani, yani huli chochote kile, unawekewa tu vyakula kwa drip nini kila kini. Habari zenu jamani, na habari njema kwenu. Habari gani? Brenda anaruhusiwa kwenda nyumbani. Sitaki kwenda pote pale, alijibu Brenda. Lakini Brenda, huwezi kukaa hapa hospitali milele. Unatuchosha sisi hapa kila siku kuwa hapa kwa ajili yako. Hauna haja ya kuja mama. Nenda nyumbani na wala hata usijage tena hapa tena. Yaani usije tena. Uncle Freddy aliishia kuguna tu. Brenda, vipi kama tutaenda kwangu?
Aliuliza Dr. Lulu. Sitaki. Na kwangu je? Akauliza Aisha, na hapo Brenda alibaki kimya kwa sekunde kadhaa kisha aliinuka na kukaa kitako kitandani. Alikumbuka kicheko cha Alex ya muda ambao yeye alikuwa yupo kwenye ajali ya gari. Usifikirie kama nataka kwenda kwa Aisha mimi nitakuruhusu bila hata shida yoyote ile. Tena Aisha ana vyumba viwili japo chooni kimoja, aliongezea Sharok. Twende kwangu, akauliza Aisha, na Brenda alipokuwa amemtazama akakumbuka namna alivyokuwa amemuulia babake kwa kumtandika risasi mfululizo huku Alexia akiwa pembeni yake. Ilishoti ni kama baada ya ajali ile alipata kumbukumbu ya namna jinsi babake alivyokuwa amepoteza maisha na akina nani walikuwa wamehusika, ila bado hakukumbuka wapi alikuwa ameweka karatasi za urithi. Uliulia babangu Aisani na ukamtuma mwanamke wako aniue. Kwa kuwa nimetoka hai, nitakuonyesha wewe na huyo mwanamke wako. Mtalipia kwa kifo cha babangu na miguu yangu. Nitaenda kwa Aisani. Alitoa uamuzi huo wa mwisho Brenda. Aisani tabasamu tu bila hata kujua kipi kilichopo ndani ya moyo wa Brenda. Karibu, jisikie uko nyumbani. Naweza kupata maji ya kunywa? Akauliza Brenda, na Aisani alimjibu kwa kumuuliza. Ya baridi au ya moto? Hapo alishafika nyumbani msikilizaji. Nichanganyie, alijibu Brenda na kuketi akitazama miguu yake ya bandia ambayo ilikuwa imempa shida wakati wa kukaa kidogo. Haya hapa. Kingine unachohitaji? Hamna, nitakaa hapa kwa siku chache kabla ya kuondoka na kwenda kwetu. Hapana, usijali, unaweza kukaa hapa kwa muda mwingi tu kadri uwezavyo, alijibu Aisani na kumtizama kwa makini. Okay, alijibu Brenda na kukwepesha macho yake. Ungependa kula nini? Nimeshiba kwa leo, labda kwa baadaye. Sawa, mimi niko ndani kuandalia chumba chako. Sawa. Ukihitaji chochote kile tafadhali niite. Sawa. Alibaki anaitikia tu Brenda, na Aisani aliondoka pale sebuleni na kumwacha Brenda akitazama kwa macho yaliyokuwa yamejaa hasira, kila akiwa anakumbuka namna risasi mfululizo zilivyokuwa zimetoka kwa Aisani na kuingia katika mwili babake. Bado hamjafahamu nani ambaye kaingia kwangu? Kiukweli hakuna jirani hata mmoja ambaye alikuwa ameona mtu akiwa anaingia ndani ya nyumba yako, Dr. Lulu alijibiwa na mwenye nyumba. Basi sawa. Kwani umeibiwa nini mwanangu? Akauliza Dr. Lulu. Hapana, yani mazingira hayakuwa sawa kabisa na nilivyokuwa nimeacha. Hata hivyo ilikuwa ni wiki iliyopita, ila hamna shida, alidanganya Dr. Lulu na kumpotezea mwenye nyumba hiyo. Ila bado alikuwa anataka kufahamu nani alikuwa ameingia ndani kwake na kuchukua picha ya mwanae. Alimkumbuka Alexia siku ya kwanza alipokuwa amekuja na akawa anaikodolea sana macho ile picha. Lakini kwa nini aichukue? Hii picha inamhusuje? Sasa nikisema kwamba ni kibaka, kibaka gani ambaye jamani ambaye ingie na hangaike na frame tu ya picha tu bila hata kuiba kitu kingine chochote kile? Ui, aise nachanganyikiwa. Naenda kuwa kichaa mimi jamani. Namba ikachukua picha mtoto wangu Sunday, lakini jamani. Upande mwingine wa simulizi, huyu anaitwa Sunday. Alishafariki na ni mdogo wake na Dr. Lulu. Na huyu pembeni yake akauliza Alexia. Sasa hivi asa nitamfahamuje na amevaa mask? Akauliza Sharak. Unaweza kumkuta labda ni mmoja kati ya marafiki zake, alijibu Alexia akiwa na hamu ya kumfahamu huyo mwingine ni nani. Hapana, nimefuatilia hapa akaunti zake zote za mitandaoni na hana picha nyingi. Hata hivyo alifariki kitambo sana, zaidi ya miaka 20 huko nyuma. Alafu kwa nini unamfuatilia Dr. Lulu? Ah, wewe haikuhusu, alijibu Alexia na kumpa kwenye ile picha. Hainihusu? Aisi hapa patakuwa kuna jambo tu na itabidi nifuatilie hadi nilifahamu. Upande mwingine wa simulizi, ulikuwa ukipekua nini siku ile ambayo Brenda alikuwa hospitali? Aliuliza Madam Sue na kumshtua Susan ambaye alikuwa katika chumba cha Brenda kwa mara nyingine tena akipekua. Natafuta nguo za binti yangu nimpelekee kwa aliko. Sijakuuliza leo kwa sababu nijua utanijibu hivyo. Nakuuliza siku ambayo binti yako yuko ndani ya chumba cha ICU, wewe ulikuwa huko chumbani kwake ukisearch, ulikuwa una search kitu gani? Ah, hivi wewe ni mamake kweli? Binti yako yuko ICU, wewe upo unatafuta karatasi za urithi. Au wewe ndiye ambaye umehusika na ajali ya mjukuu wangu? Hapana mama, sihusiki na hilo. Alijitetea haraka haraka Susan. Huhusiki, ila una mambo ya ajabu sana. Ni shetani mwenyewe anashangaa mwanao yuko ICU, wewe unafukura fukura tu karatasi za urithi. Kweli? Au nilikosea kufanya DNA ya kijana wangu? Ilipaswa nifanye yako na Brenda. Susan alihema haraka haraka. Wacha nikwambie tu kweli. Kwenye huo urithi huna hata pini. Ni vyema kabisa wache kuwaza kuhusu mali ulizozikuta hapa. Madam Sue aliondoka na kumwacha Susan aliyekuwa ameshapumzi. Mungu wangu, wewe bibi yuko kama mchawi hivi yani. Napaswa kupata hizo karatasi za urithi kabla hajaanza kufukunywa zaidi, maana hajamba kabisa wiki bibi huyo. Madam Sue naye alipata mashaka kivyake. Huyu mbona ameshtuka hivyo? Ina maana kwamba huyu mtoto sio wa kwake? Au alinichezea mchezo siku nafanya DNA?
Napaswa kurudi tena kisirisiri. Haonekani. Nini? Unamaanisha unaposema kwamba Vian haonekani? Sijui Susan, sielewi bwana. Yaani ila hapa tulipomweka hayupo na mlinzi ameuawa, alijibu Sajadi. Huyo atakuwa ni Mr. White. Anataka kutugeuka na Mr. White anafahamu wapi alipo binti yetu. Nini? Mr. White anafahamu alipo mtoto wetu? Ndio aliyemchukua alipokuwa mdogo na kwa sasa hivi anataka tumpe karatasi za urithi au hatutaka tumfahamu mwanetu, alijibu Susan. Mtoto wenu? Mtoto wenu unazungumza na nani? Aliuliza Uncle Freddy aliyepita na kuyapata hayo. Susan alikata simu na kumtazama Uncle Freddy. Una mtoto mwingine tofauti na Brenda, si ndio? Hapana, hujasikia tu vizuri. Nimesikia vizuri. Mtoto wenu alichukuliwa akiwa mdogo sana. Anataka mumpe karatasi za urithi au hamtaka kumfahamu mtoto wenu. Nimesikia vizuri kabisa hata ulipokuwa umeweka nukta na koma, Susan. Freddy, naweza kukupatia pesa kwa ajili ya kamari? Hapana, siwezi kumsaliti Madam Sue, alijibu Uncle Freddy akianza mwendo. Ukienda kumwambia na mimi nitamwambia ulichukua milioni 10 ya kwenda kwenye kamari. Wapi? Wapi? Umesahau milioni 10 ambazo zilipotea kwenye pochi yake. I know wewe ndio ulizichukua. Uongo. Nichukuaje kama nakumbuka? Alijibu Uncle Fred na kuuliza pia. Na kumbe sasa fungia domo lako, alijibu Susan na kuelekea ile pochi yake. Milioni 10 gani kwanza unaziongelea hapa? Milioni 10, sema na mimi mwenyewe nimeibaga ibaga, lakini mbona sina kumbukumbu za kuibaga milioni 10? Au nimepigwa za uso nini? Hapana bwana. Amenidanganya, sijaiba milioni 10 hata moja mimi. Alexia akiwa ndani ya nyumba ya Aisani aliita Aisan. Anapika. Alijibu na sauti yake iliyomfanya adondoshe pochi yake pale pale mlangoni na kukimbilia kwenda kutazama ni sauti ya nani aliyemjibu hivyo. Brenda? Aliita Alexia baada ya kumuona. Brenda aliinuka alipokuwa amekaa na kusimama akiwa anamtizama. Unasimama? Akauliza Alexia, na Brenda alikuwa akivutia tu kasi. Miguu yako ilikatwa? Alizidi kushangaa Alexia na kutaka kumshika mguu Brenda aliyekuwa ameurudisha nyuma mguu wake. Alexia aliita Aisani na kuweka chakula mezani. Umefuata nini? Aliuliza Aisani ili kuua tu ugomvi ambao haujaanza. Nimefuata nini? Akauliza Alexia akiwa anashangaa. Brenda, muda umeenda na chakula tayari, njoo ule. Aisani alimshika mkono Brenda na kumuondoa pale, akimrudisha pale alipokuwa amekaa awali na kupakulia kikutosha utasema. Alexia aliondoka na kuacha. Oh, Aisani alihema kiamini ameweza kutatua ugomvi ambao ulikuwa unataka kuanza. Nitakuonesha Alexia. Si mwanamke amekutetea muda huu na hataweza kukutetea kwa muda wote. Ni sawa Brenda. Unataka kunionyesha kwamba wewe ni wa muhimu sana kwa Aisani hata baada ya kukosa miguu yako, si ndio? Leo Aisani ameniuliza nimefuata nini kwake na kuhakikishia swali hili kwa mara nyingine atakuuliza wewe na sio mimi tena. Ila wanawake jamani, kazi kweli kweli. Kula Brenda. Aisani alimsogezea chakula zaidi. Asante, alijibu Brenda na kujivuta akiwa anaichukua simu yake akitaka kumpigia mtu. Kula kwanza embo. Aisani alimnyang'anya ile simu na kutizama kioo chake, alitaka kumpigia bibi yake. Upande mwingine wa simulizi, hakuna yote aliyepata hizo karatasi za urithi? Aliuliza Mr. Y. Hamna, alijibiwa na Bonge. Kwani ameweka wapi hizo karatasi huyu Brenda? Na mpaka leo hii hakumbuki chochote kile. Jamani, kwani bosi, kwa nini usimuue tu? Haitasaidia kwa sababu hizo karatasi kuna siku zitapata na zitakuwa dharani, sitakuwa nimefanya chochote kile. Brenda anatakiwa kufariki ila sio kabla ya kupatikana kwa hizo karatasi, alijibu Mr. Y. Madam Susan, unawaza nini? Aliuliza Uncle Freddy. Madam Susan alifuta machozi yake. Yeye, unalia? Akauliza Freddy. Hali alionayo Brenda inasikitisha sana Freddy. Inasikitisha sana. Just imagine mtu anapitia yote au kwa ajili ya mali zake tu. Alizungumza Madam Sue akiwa analia mfululizo. Aliguna tu Freddy. Na siku hizi chako ndo kinakutoa roho kwa kweli. Binadamu tumekuwa wajabu sana kwani. Na hizo karatasi za urithi ziko wapi? Akauliza Uncle Freddy. Nani ambaye anajua sasa? Na hata sijui zitakuwa zimeandikwa nini jamani. I wish hata mwanangu angeweza kunipatia tu mimi na uzee huu waniwinde na kunimaliza tu mimi, lakini jamani ndo kwanza mjukuu wangu hata mtoto mmoja hana. Madam Sunana ambaye anaangalia hivyo vitu siku hizi. Yaani mimi ningelikuwa ni Brenda ningewapa tu ama vitu yao. Ashapoteza miguu, nadhani kwamba siku zinazofuata atapoteza nini tena? Alihoji Uncle Fred. Najua Susan anapenda mali lakini hawezi fikia hatua ya kutaka kumtoa roho Brenda kwa ajili ya hizo mali. Kwa hiyo unataka kusema kwamba ni mtu mwingine amefanya hivyo? Na hisia hizo na sijui ni nani.
Uncle Fred aliguna na kukuna tu kichwa chake akifikiria jambo. Au akina Isan? Fred tena. Mi bwana siwaamini kabisa tu hawa watu. Yaani kama siku ile ulinikela kweli kweli ukimuita yeye aingie ndani ya chumba chako cha operation mimi. Unanitandika mafimbo yako hapo kaniacha nyuma. Nikereka sana. Nimeshajua na wivu juu naye na ndio maana kila kitu kibaya unalazimisha tu Aisan. Alijibu Madam Sue na kucheka. Nilitamani kuliona tabasamu lako, alizungumza Uncle Fred na kutaka kumkumbatia Madam Sue aliyemrudisha na fimbo yake. Umeanza sasa. Sina hela ya kamari mimi, sitaki kukumbatiwa. Afu nimekumbuka kitu. Uncle Fred alitaka kumwambia yale ambayo alikuwa ameyasikia kutoka kwa Susan, ila alipiga kichwa chake baada ya kukumbuka aliambiwa kwamba atasemewa na yeye kuhusu milioni 10. Sema milioni 1 ya kamari. Hapana, akajibu Uncle Fred. 800,000. Sasa mbona umeshusha? 700,000. Aya, milioni 1 basi, akazungumza Uncle Fred. Haya, ongea. Leta kwanza hiyo fimbo yako hapa. Uncle Fred alichukua na kuiweka mbali. Umefanya jambo gani la ajabu hadi unaanza kuificha fimbo yangu badala ya kuanza kuuliza fedha kwanza? Nataka kukuambia ya kwamba Susan ana mtoto mwingine tofauti na Brenda. What? Shh. Nilimsikia kwa anasema mtoto wetu amechukuliwa na amesema tumpe karatasi za ulisi au hatutakaa tumfahamu mtoto wetu. Alikuwa anaongea na nani? Si baba mtoto, akajibu Fred. Ndo nani sasa? Sijui kweli. Na kwa nini hukuniambia? Akauliza Madam Sue. Uncle Fred alisogeza fimbo yake mbali zaidi. Alisema kwamba nikisema naye atasema ya kwamba nilishakuibiaga milioni 10 nikaenda kucheza kamari. What? Milioni 10? No, mwenyewe hata sikumbuki aise. Ilikuwa ni siku nyingi sana eti. Akajitetea Fred. So ulikuwa unaenda kunificha, si ndio? Si unajua sinaga kaba mimi bwana. Ningelopoka tu kama nilivyoropoka hapa sasa hivi. Sahau kuhusu milioni 1. Nitakupa milioni 10 ukimjua huyo mtoto wa Susan na amezana nani. Madam Sue, milioni 10? Ndio, kwani nakudanganyaga? Aliuliza Madam Sue. 10 milioni. Ngoja basi nikamtafute. Freddy alianza mbio bwana. Freddy. Na kwa makini alijibu Madam Sue akiwa hahitaji lote ile baya limkute na yeye. Eti naogopa. Mia waniwezi aise. Freddy alifunua shati lake na alikuwa na ilizi. Yaani hapa hata kama akigonga gari inagonga mwamba hapa. Mimi sijashangaa kama nyinyi sisi kabisa kukubali kufa mimi. Sasa wakuona nini zaidi ya mdomo tu Freddy jamani? Au mdomo unaweza kufanya nikauliwa ujue? Na kweli alijibu Madam Sue na kucheka tu. Vivian ndo alibaki kama karata pekee ya upande wetu kwa ajili ya kujitetea sasa. Tuna nini mikononi mwetu Sajadi? Na kwa mimi Mr. amechukua kila kitu, yani silaha zetu zote amezichukua. Hatuna chochote mikononi mwetu tena. Yaani nahisi atatupindua tu kwa namna yote atakavyo. Hatuna mtoto upande wetu, hata Vivian pia hayupo. Sikiliza Suzani, tunapaswa kutafuta udhaifu wa Mr. Y. Haijalishi upoje, lazima awe na udhaifu. Kama sio mke wake basi hata mtoto au mwanafamilia yote yule. Nadhani ana mtoto, alijibu Suzani. Nini? Ndio. Kuna siku nilimuona akiwa na picha ya mtoto kiganjani mwake. Japo ni miaka mingi kweli, ila nadhani yule alikuwa ni mtoto wake. Sasa Suzani, unaleta habari za picha tena miaka mingi sana. Tunapaswa kupata udhaifu wake sasa hivi. Haya, wewe una nini? Nakwambia kitu cha maana hapo unanijibu ujinga. Akalama Suzani sajaka alifikiria kidogo, ni kweli kwamba hana chochote kile kutoka kwa Mr. Y. Uliona lini hiyo picha? Miaka 10 ya nyuma hivi. Nikiona tena siwezi kabisa nikaisahau. Alikuwa ni kijana wa kiume na alikuwa serious serious sana. Hata kwenye picha pia. Kijana wa kiume yuko serious, kama uliona miaka 10 nyuma hawezi kuwa amebadilika sana. Hata kama ukimuona utamjua tu. Na unajua Mr. Y ana tabia ya kuweka watu wake karibu na sisi, huenda walioko karibu na sisi hawa kuna mwanae tu au ni Aisan. Aisan? Akauliza Susan akiwa anajaribu kufikiria ile picha kama anafanana na sura ya Aisan. Hapana si, akajibu Susan. Wenga je? Acha basi wazimu. Wenga tena, Wenga si mtoto wake? Wenga alinyamaza na kuanza kuikumbuka ile picha aliyokuwa ameona miaka 10 nyuma. Ni yeye au? Akauliza Sajidi akiwa amemsogelea kwa ukaribu. Hapana, ila kuna kamfanyakazi kamoja hivi pale kwenye kampuni kama kanakuja kuja hivi. Hem, twende huko utamtambua tu. Sajadi alimtaka Susan waende ofisini na kutoka kwenye maficho yao ambayo huwaga wakizungumza mambo yao ya siri. Subiri. Aisani alielekea mguuni kwa Brenda na kumvalisha mabuti ambayo kwa muda huo sasa ndio vilikuwa ni viatu vyake. Brenda alibaki anashangaa tu ni upendo wa namna gani alikuwa anapewa na Aisan.
Leta mguu mwingine. Brenda alimsogezea mwingine na kubaki gunaguna tu. Bosi alizama ndani Sharuk bila hata kugonga mlango na kukutana na tukio lile. Oh, samahani jamani, sijaona kitu lakini, eh? Hata kama ukiona, kwani nimefanya jambo gani baya hapa? Alihoji Aisan na kuinuka. Natangulia kwenye gari. Hapana, alijibu Aisan na kumshika mkono akimzuia. Ingia chumbani, naongea na Sharuk kidogo kuanzia leo na kuendelea, usiende kwenye gari mwenyewe, sawa? Okay, alijibu Brenda na kuingia ndani akiwaacha nje. Inamaanisha kwamba Aisan ndo bosi wao. Kama yeye ndo bosi wao, kwa nini sasa amnunulia babangu? Ana kisasi gani na babangu mimi? Sidhani kama ni urithi kwa sababu haonekaniki kama ni mtu mwenye tamaa hata kidogo. Sasa kwa nini alimuua babangu tena kikatili namna ile kwa risasi za kutosha? Nishakwambia wache kuniita bosi. Kuna habari mpya hapa bwana juu ya mama yako. Habari kuhusu mamangu? Ndio. Alifungwa gerezani kwa kosa la mauaji, mwishowe naye pia aliuliwa. Aliuliwa na nani? Baba yako, alijibu Sharuk. Sielewi, sikumbuki sura yoyote ile ya mama wala ya babangu. Nina kama kumbukumbu za moto tu ambazo zinakatakata hata sizielewi. Ndio mamako alimua babako kwa kumchoma na moto kwa sababu ni wivu wa kimapenzi tu. Wewe pekee ndo ulikuwa umeokoka na kupelekwa kituo cha watoto yatima hadi Mr. Y alipokuwa amemtuma yule mzungu wake yule wa mchongo. Na kutoka pale mamako aliuawa gerezani, alikuwa akiitwa Leila. Aisan alitazama picha ya mwanamke ambaye inasemekana ni mama yake, na ilikuwa ni picha tofauti kabisa na Dr. Ruru ambaye ni mama yake halisi. Huo ulikuwa ni uongo mwingine uliotengenezwa na Mr. Y ili aamini wazazi wake walishafariki. Umeona bana? Alitizama na kutikisa kichwa chake. Sina hata hisia naye. Hebu endelea kuchunguza zaidi, nahisi kuna kitu hakiko sawa hapa. Sawa, maana hata mimi nilikuwa nataka kukuambia hivyo hivyo. Kuniambia nini? Aliuliza Aisani. Taarifa kuhusu wazazi wetu nimekuwa nikizitafuta miaka mingi kweli kweli. Zangu ndo nilizipata kwa haraka, ila zako na Alexia sikuwahi kabisa kuzipata. Nashangaa leo nilivyozipata inaonekana kama kuna mtu ambaye ameziweka hapa ili kutuaminisha hilo swala. Kama nivyo basi, yupo anayefahamu familia yangu iko wapi. Kwa hiyo nifanyaje? Tutulie tu ili kumwaminisha kwamba tumelizika na hizo taarifa, ila tutazidi kufuatilia chini kwa chini. Sawa, alikubaliana na Sharuk, na Brenda alifunga mlango kwani alikuwa anawasikiliza. Anaitafuta familia yake, na maana kwamba ana familia yao. Aisani alifungua mlango. Twende. Brenda alitoka na kufika ofisini huku wafanyakazi wakiwa wanamtizama. Mbona mlisema kwamba ana miguu? Sasa hapa anatembeaje? Na viatu kavaa mbona? Jamani. Hivi nani alisema kwamba anatembelea wheelchair? Kuna mwingine zaidi ya tatu bana. Yaani tatu ni mpya kweli kweli nyie, lakini haya hana miguu hapa, anatembelea kisogo au nini? Brenda alipokaribia watu waliacha kuropoka na kumpa heshima yake. Aliwapita na Aisani akiwa yuko nyuma yake. Waliingia ofisini kwa pamoja huku Alexia akiwa anamtizama Brenda kwa ghadhabu. Alibeba notebook yake na kwenda gonga ofisini kwa Brenda, kisha alipokuwa amefika tu alianza kumsomea ratiba ya siku nzima hadi akamaliza, na wakati wote akisoma macho ya Brenda alikuwa mwilini mwake akiwa anamfikiria naye afanye kitu gani ambacho hatokuja kusahau katika maisha yake. Rudia, alimpa amri ya rudia alichokuwa amekisoma na Alexia karudia tena kusoma. Taratibu, alijibu Brenda akiwa bado anamtizama tu na kuikumbuka sura ya Alexia iliyoachia tabasamu wakati yeye akiwa katikati ya kifo na uhai. Alimaliza kusoma kwa mara nyingine tena. Rudia tena. Hivi Alexia kwa anataka kuropoka na Aisani akamwahi. Nipe mimi nitamsomea. Alichukua notebook na Alexia akamwondoka kwa hasira. Alichokuwa anakifanya Aisan ilikuwa ni kujaribu kuwatenganisha ili kuzuia ugomvi baina yao, kwani alishindwa kujua asimame upande wa nani. Na kusomea. Unaona kama nampa mkeo tabu, si ndio? Akauliza Brenda. Kwa hiyo huyu Aisani anaona kwamba amsomee mwenyewe ili kunionyesha kwamba yupo karibu sana na Brenda, si ndio? Naye Alex alikuwa anawaza kivyake. Alitabasamu na kuvuta pochi yake kisha akawa ametoa kile kijichupa chake kidogo chenye dawa ndani yake. Alafu nimesahau kwamba mimi ni mfanyakazi wako. Napaswa kabisa kukuletea kahawa bosi. Nimewezaje kusahau hilo jamani? Aliweka dawa ile kwenye kifua chake kisha kama ameondoka na kwenda kumfuatia Brenda kahawa. Baada ya dakika kadhaa alirudi akiwa na kahawa huku akiwa na tabasamu la kutosha usoni mwake. Aligonga mlango na kuingia ndani ya ofisi kama kawaida yake kisha akawa amepeleka kahawa mezani. President, kahawa yako hapa. Aliweka mezani na kuuliza, kuna kingine nataka? Ndio. Ni nini? Mopa. Alijibu Brenda na kuisukuma ile kahawa makusudi kabisa hadi chini ilipopasuka. Auchi, mkono umeteleza jamani. Hebu kalete mopa udeke hapa.
Alizungumza Brenda na kuchukua faili lake moja kisha akawa amefungua na kuendelea kuandika andika. Alizungumza Brenda na kuchukua faili lake moja kisha akalifungua na kuendelea kuandika andika. Alexia alikwazika ukizingatia kahawa hiyo alikuwa ameshaweka mambo yake kwa ajili ya kuweza kumaliza maisha ya Brenda taratibu taratibu. Alexia aliona bora amfuate na kumnyongea mbali ili ameshamaliza jambo lake. Ila alikutana na kizuizi ambacho ni Aisan. Nenda ofisini kwako, nitasafisha mwenyewe. Alexia alimtizama Aisan aliyempatia amri ya kwamba aende kwa ishara tena kwa kutumia kichwa chake. Aliondoka kwa kumtizama Brenda ambaye alikuwa busy na karatasi zake akiwa anazikagua kagua kwa kuziwekea kalamu juu yake. Alipokuwa ameondoka tu Brenda aliinua macho yake na kutizama mlango aliyokuwa ametokea. Aisan naye alifuata nyuma ili kwenda kuleta mopa na kusafisha mahali hapo. Alexia alimuona akirudi na mopa. Kwa hiyo umeamua kwenda kusafisha mwenyewe ili kuonyesha kwamba una upendo kiasi gani juu yake. Hajawahi hata kusafisha chai ndio mwaka kwa miaka yote hiyo ambayo nimekuwa nipo karibu naye. Lakini leo hii amefanya hivyo kwa Brenda. Alikuwa ni mawazo ya Alexia juu ya Aisan. Aisan alirudi zake akiwa na mopa na kuanza kusafisha. Haukuwa tayari kuwa unamnyanyasa mke wako eh? Aliulizwa na Brenda. Hapo unamaanisha nini? Akauliza naye swali Aisan. Kwa nini usafishe wewe na yeye ndo ambaye nimwambia kwamba asafishe? Kwa sababu sitaki ugomvi juu yenu. Yaani mwenzako amekuletea kahawa na umeidondosha kabisa makusudi, alafu unamwambia kwamba asafishe kweli? Akauliza Aisan. Mwambie asilete chochote kile kabisa, sijamwagiza kwa sababu sitamwaga tu, ipo siku nitamwagia au nitampasulia nacho kichwani. Kwa nini unamchukia? Mbona haukuwa hivyo mwanzo? Si mke wako, mwambie akupe sababu. Alijibu Brenda na kumalizia. Safisha haraka, sipendi kuona uchafu karibu yangu. Aliguna tu Aisan na kuvuta pumzi ndefu. Haya bana. Aisan alitoa kile kikombe kilichopasuka na kwa bahati mbaya alijitoboa. Au! Alitoa mkono wake haraka. Alitoa mkono wake haraka ili kumshaza kutoa damu. Umefanyaje? Akauliza Brenda. Ah, nimejitoboa nadhani. Alijibu Aisan na kumuonyesha kidole chake namna jinsi kilivyo kinatilisha damu. Umejitoboaje? Akauliza Brenda akimwahi kidole na kutoa tishu akaanza kumfuta haraka haraka, ila alipokamaliza tu kufuta damu zikaendelea kutiririka. Ungemwacha afute mwenyewe, ona sasa jinsi ulivyoumia. Alichukua tishu na kufuta zaidi, ila kadri alivyokuwa anazidi kufuta ndo damu zikawa zinazidi kushuka. Nini? Ukute umetoboa mshipa, mbona damu nyingi sana hivi jamani? Alitoa kitambaa alichokuwa amefunga shingoni kidogo hivi hivi na kushika pale kwenye kidole. Njoo kwembo. Alianza kumvuta na kwenda kumketisha, kisha akafuata kibox na kurudi nacho. Alitoa kitambaa chake na kuona damu ni nyingi. Nani mbali kuambia kwamba usafishe? Ona sasa, sijui hata umefanyaje damu zimetoka nyingi jamani. Aisan hakuwa anajibu kitu zaidi ya kutabasamu tu. Ngoja naweka pamba hapa alafu na kufunga na plasta, tunaenda hospitali sasa hivi sawa? Kichaa wewe. Alizungumza Aisan na kumpiga na kidole chake kingine mbele ya kichwa chake. Unaniumiza. Silly girl. Alisema hilo Aisan na kumvuta kola shati lake na kisha akambusu kwa sekunde kadhaa. Nina damu nyingi ndio maana naona kama zinakuwa zinatoka hivi, sio kwamba nimeumia. Huwaga natoa chupa mbili za damu kila mwezi. Ila mambo yamekuwa mengi sana mwezi huu sijatoa kabisa. Ah, nilizani kwamba umeumia pakubwa. Alijibu Brenda huko akiwa anainuka na Aisan. Kisha akajilaza na kumfanya Brenda alale juu ya kifua chake. Aisan alifurukuta kitaja jina hilo kutaka kujitoa. Hebu tulia wewe. Utajipaka damu. Aisan alimtuliza kwa kumlaza vyema kifuani kwake kwa mara nyingine tena. Madam Sue aliingia ndani na Uncle Fred pasina kugonga mlango. Kwisha, Marekani hana chake tena hapa. Uncle Fred aliropoka kama kawaida yake. Uncle na uncle, jomba na nusu. Brenda aliinuka kupotezea kwa kuelekea kwenye meza yake na kuanza kupanga panga karatasi zake. Isa aliinuka wa mwisho na kusema, "Asamani, naenda kujiosha kidogo eh." Alionyesha mkono wake wenye damu na kuondoka kumwachia Brenda msala. Freddy, toka nje. Madam Sue alitoa amri hiyo. Aliguna Freddy na akiwa mlangoni akamuuliza Madam Sue, kuna chochote nataka nizungumze na Aisan? Hapana, nenda nje. Okay. Freddy alitoka na kufunga mlango. Unafanya nini Brenda? Nakusanya zile document hapa nipitie pitie kuangalia nini ambacho kilikuwa kimeendelea wakati ambao sikuwepo. Alijibu Brenda bila kumtazama bibi yake, na alipokuwa ameona kimya kwa sekunde kadhaa aliinua macho yake na kumtazama bibi yake ambaye alimkuta tu akiwa na sura ya kazi. Alijikata mimi nikawa namfuta damu zake, mara akawa amenivuta na kunilaza hapo kifuani kwake. Na ukalala? Hapana. Ulikuwa unafanyaje hapo? Akaulizwa tena. Ah bana bibi, mimi nakatakata lakini nashangaa tu ananilazimisha nakubali. Umekatakata mara ngapi? Brenda akajifikiria na kukumbuka ni moja tu. Alinyosha kidole chake. Hapo ndo umekatakata eh?
Mimi sasa nimekataa mara yeye akalazimisha sana. Embu funga domo lako, usiniambie ujinga mimi. Hivi unajisikia unavyoongea? Umekataa mara moja kukulazimisha kweli ukatae mara moja tu useme tumelazimishwa? Ulitakiwa ukatae, ukatae na ukatae tena, na sio mara moja tu tayari. Kwa hiyo mara tatu au hata zaidi mara tatu au milele kabisa. Kwa nini sasa? Akauliza Brenda. We mtoto mwenda wazimu we. Kwa nini sasa hivi napaswa kukumbusha kwamba Aisan ni mume wa mtu? Brenda alitulia tuli na kumtizama bibi yake. Nimekuuliza nikukumbushe kwamba Aisan ni mume wa mtu? Hapana. Leo utarudi nyumbani, hakuna kwenda kwake tena. Hapana, siwezi kurudi nyumbani kabla sijakamilisha jambo langu. Wacha we, jambo lenu unaweza kumaliza hata ofisini. Nyie jifungeni tu hapa ndani malize jambo lenu au muende hata huko chooni. Sio hilo baby. Jambo gani sasa? Wewe jua tu kwamba siwezi kurudi nyumbani sasa hivi. Alijibu Brenda akiwa anapiga simu. Hello. Njoo safisha ofisini kwangu. Aisa ni sasa anaonyesha mapenzi yake hapo kwa kusaidia? Akauliza Alexia. Mapenzi yake yamemponza na kujikata, damu zimetapakaa kila mahali hapa ndani. Mungu wangu. Alafu anapaswa kutoa damu kila mwezi na mwezi huu nimesahau kabisa kumpeleka hospitali akatoe. Ndio mke wa mtu. Haya, njoo safisha hapa. Brenda alikata simu. Brenda, unajua kuna kitu ambacho sielewi kuhusu wewe na Aisan pamoja na Alexia. Kitu gani? Aisan, Alexia na Sharuki, kwa nini hawa watu wako karibu na wewe na unajua kabisa kwamba hakuna ndoa baina ya Alexia na Aisan kama alivyokuwa ametudanganya? Kwa nini sasa unakuwa unaacha karibu yako? Na ukute umempenda kweli kweli Aisan. Madam Su, unaweza kwenda nyumbani, nimeshakwambia nina kazi za kufanya hapa. Napaswa kujua nini ambacho kiliendelea katika hii kampuni wakati ambao mimi sikuwepo. Brenda, chochote unachokifanya mjukuu wangu ambacho unahisi au unajua kabisa kwamba kina hatari na wewe, acha kabisa. Umegongwa wewe, na naomba nikukumbushe kwamba umekatwa miguu na sio kwa sababu eti umesimama ukajiona kwamba uko sawa. Najua kipi ambacho nakifanya bibi, na shida sio kujua kipi nakifanya, ni kwamba unataka kufanya kipi. I know you Brenda, umerithi tabia yangu ya visasi, haijalishi itapita miaka mingapi. Sasa usijali, atalipia hili huyo aliyefanya hivyo, na ni bado tu sijamjua ni nani, ila na kwa pia atalipia tu hata akiwa yupo kaburini, na hapa kwa jina la Mungu bibi atalipia. Brenda alikazia hadi yako kumdanganya bibi yake hamfahamu nani aliyekuwa amesababisha ajali yake. Okay, ila niahidi kwamba hutafanya chochote kile bila kunijulisha mimi hapa. Umri umeshaenda, hata kama nikifia huko sina taabu kabisa. Sitaki maisha yako yaharibike wala hata mikono yako ipate damu ukiwa bado mdogo hivyo. Brenda alimfuata bibi yake na kumkumbatia wakati akiwa wanafanya maongezi. Alex alikuwa yuko nje na alikuwa anasikia baadhi ya maongezi yao kwamba amepanga kunifanyia kitu. Ajaribu na aone. Alexia naye alitoa onyo. Uncle Fred naye aliingia katika choo cha wanaume alichokuwa ameingia Aisan na kwenda kujisafisha. Hivi unayafanya waga unayafikiria kabla ya kuyafanya? Akamuuliza swali hilo Aisan ambaye alijibu, ndio. Kwa hiyo hili la leo pia umefikiria kulifanya, si ndio? Hapana, hili limetokea tu, alijibu Aisan. Hivi Aisan, unayafanya unaelewa kweli? Wewe na Brenda na uko serious kabisa yani. Wacha nikushauri kitu. Najua sisi wanaume tukipenda waga tunakuwa wadhaifu sana. Usimpende au atakuwa ni udhaifu wako. Uncle Fred aliondoka na Aisan alishangaa ameongea naye kinamna gani yani. Yaani umepiga piga pigaje hapo? Ameongeaje huyu? Kwa nini aseme Brenda atakuwa udhaifu wangu? Upande mwingine wa simulizi, Suzanne, kuna mambo ambayo umeniambia nikafikiria wewe nikapata kama kahisia fulani hivi. Hisia gani? Unajua Mr. Y waga anapenda sana kututumia sasa. Nimewaza sana hapa huyu Alexia na Aisan. Na wao pia wametumiwa kuja hapa ili kupata hizi karatasi za urithi. Sio kwamba Alex mtoto wetu alafu Aisan mtoto wa Mr. Y. Maana kila nikifikiria kama inakuja kuja hivi au Alexia na Aisan. Hapana, hebu acha ujinga. Mr. Y hawezi kabisa kuwa mjinga kiasi hicho hadi amlete mtoto wetu karibu yetu kabisa, alafu muda mwingine usinipigie pigie simu kuniambia upuuzi kama huo. Na kazi nyingi sana za kufanya. Suzanne alikata simu na Sajadi alibaki akisema, huyu binti bwana, hata nilipokuwa nimemwona mara ya kwanza kama nilikuwa nimepata pata hisia fulani hivi naye. Ngoja nitafuatilia ili mwenye kabisa na kumuonesha kama mimi sijafikiria upuuzi. Muda wa kutoka kazini ulifika na Aisan kama ameondoka na Brenda ambaye kwa wakati huu alimtilia umakini zaidi hata kabla ya kukaa kwenye kiti alikuwa anakagua ndo kumruhusu akae. Walifika nyumbani na Aisan alikuwa amefungua mlango mwenyewe kisha kama kanyaga ndani wa kwanza na huku akiwa amemshika mkono kisha kaingia naye ndani. Hiyo ndo nini Aisan? Mbona sasa hivi kila jambo unafanya wewe wa kwanza?
Kwa sababu nafanya majukumu yangu, alijibu Aisa, na Brenda alijimalizia mwenyewe moyoni. Ndio, wewe ni bodyguard wangu. Alimpita Aisa aliyemvuta na kumleta karibu naye kisha akamshika kiuno barabara na kumvaa mdomoni. Alijitikisa na kukataa kataa, lakini kadri alivyokuwa anazidi kurudi nyuma na Aisa naye alikuwa anarudi na hivyo hivyo, na mwisho akajikuta akiwa amedondokea kwenye kochi wote wawili. Unatakiwa ukatae katae na ukatae tena. Sauti ya bibi yake ikamrudia Brenda. Akakumbuka alikuwa ameambiwa katae anapokuwa anasogelewa na Aisa ni zaidi ya mara moja. Ah, mimi siwezi bana, siwezi kukataa mara mbili, alijiambia mwenyewe moyoni na kuweka mikono yake nyuma ya mgongo wa Aisani huku wakianza kuburudika. Vurugu lililokuwa limepamba moto, Aisani alimbeba juu juu na kuelekea naye chumbani ili waende kumalizana huko. Mlango uligongwa kuelekea chumbani, wote waligeuka na kutazama mlangoni, wakarudisha macho yao kutazamana kwa sekunde mbili kisha wakaendelea na walichokuwa wanakifanya huku wakiwa wanapuuzia mlango. Mlangoni nako alikuwa mwanamke mmoja akitazama anwani aliyokuwa amepewa na kufananisha na pale alipo, ukaratasi ile nyuma yake ikiwa na picha ya Aisha pamoja na Dr. Lulu ambaye ni mama yake. Alexia alifika pale. Karibu. Samani, hapa ni kwako? Hapa ni kwa boyfriend wangu. Ni Aisani? Ndio, wewe ni nani? Mungu wangu asante. Naweza kuonana naye, nina taarifa kuhusu mama yake. Alexia Moli mdunda haraka haraka. Mama yake? Mbona mama yake ashafariki? Hapana, huo ni mchezo mchafu wa Mr. Y. Mwambie anione mimi ni mdogo wake na Mr. Y. Then ngoja basi nimpigie simu alafu tumfuate maana hayupo ndani, hebu twende huko. Asiwezi kutoka hapa bila kuonana na Aisani, kwa sababu najua maisha yangu yako hatarini kama nitatoka hapa bila kumwambia ukweli huu hapa, basi hataweza kufahamu daima. Twende huko. Mwanamke yule alijitambulisha kama ndugu yake na Mr. Y aliutoa mkono wa Alex kisha akisiwenda huyu naye ndo yule yule mshirika wa Mr. Y. Alex aliweza kutoka naye mbio mbio, alimpoteza kwani alijibanza pahala ambako yeye alipita. Napaswa kwenda kwa Dr. Lulu mwenyewe nikamwambie mwanae yuko hai, kwa sababu hapa tayari kuna kikwazo, nitampatia hii address. Alichomoka pale alipokuwa amejificha na kukimbia mbio mbio. Alexia alimuona na kuanza kumfuata naye mbio mbio. Huyu vipi, mbona mbio mbio hivyo? Akauliza Sharuki alipomuona Alexia akiwa anachomoka naye akiwa anamfuata. Sasa ilikuwa ni fuata ni kufuate. Umelala na wanaume wangapi Brenda? Aisha alianza kuuliza huku akiwa anaendelea na shughuli yake. Mmoja. Uongo. Ukweli. Na ni huyo boya Tilia eh? Aliulizwa tena Brenda, safari alijibu kwa mguno. Alijibu Brenda na kupinduliwa juu chini kisha akasogezwa kwa ukaribu zaidi. Ni mzuri kuliko mimi? Alihojiwa huku akiwa anakandamiziwa. Brenda alibaki akiwa anaguna tu na ukunga kwa sasa. Ni mzuri kuliko mimi. Aisa ni aliita Brenda baada ya kuzidiwa na utamu. Niambie mke wangu. Nakupenda eh? Aisa akamsogelea karibu zaidi kisha kaanza mauno ya taratibu kwa kulizungusha fulani hivi. Jamani. Hebu acha kelele za kichaga wewe. Alimwambia hivyo Brenda na kumuinua alipokuwa amemlaza, hivyo wote wakawa wamepiga magoti kitandani na kumshika Brenda kifuani kwa mahaba zaidi huku akiwa anaendelea kukoroga kwake. Jamani, bibi ndo alisema nikatae mara mbili jamani, siwezi mwenzako. Sasa kwa nini? Ni tamu eti. Alijibu Brenda huku akiwa anapapasa mkono wa Aisan uliokuwa ukipapasa kifua chake. Ngoja nikupe tamu zaidi. Alijibu Aisan kisha kama msukuma na kumlaza, akaanza fujo zake sasa. Aisan! Brenda alibaki akiwa anajibwabwaja tu maneno baada ya spidi kuongezeka. Ah, pumbavu, ni tamu sana hiki kitu. Aisan naye alimsifia Brenda baada ya kupata utamu ambao hakuwahi kuufikia. Walimuuliza jambo na Aisan alikuwa ameshusha chini, alitikia Brenda kwa mgono. Ndio mara yangu ya kwanza, alijieleza Aisan na kumfanya Brenda ainuke kutoka kifuani mwake akimtizama. Mara ya kwanza? Yeah, alijibu Aisan na kumfanya Brenda acheke. Unacheka nini sasa? Unacheka cheka tu, niombe funga mdomo wako basi. Aisan alimtaka Brenda anyamaze. Una miaka mingapi kwani? Hivi vitu vinahusianaje na miaka? Akauliza naye Aisan. Miaka yote hiyo ulikuwa ukisubiri nini? Sikuwa na muda wa kupenda. Na nikwambie kabisa wewe ndio mwanamke wangu wa kwanza kukupenda. Ukinizingua na kuchinja mimi. Mbona kuchinja tena sasa hivi? Unachinjaje nini? Unachinjia nini sasa? Mbona kuchinja tena sasa? Unichinjie nini? Sitaki bwana mwingine aingie nilipoingia kuanzia leo na kuendelea. Aliguna tu Brenda na kufyonza juu. Usinifanyie mimi hivyo, alijibu Aisa na kupandisha juu. Hapana, utaniwi, sio sasa hivi bana. Aliomba Brenda na kuweka mikono yake akimzuia kifua, ila alitolewa tu na shughuli ikaendelea. Dr. Lulu alisikia mlango wake kugongwa na wakati huo alikuwa yuko jikoni. Nakuja, alisema hivyo na mlango uligongwa zaidi tena kwa fujo kweli kweli. Nakuja, alijibu kaka anaweka chumvi na kukoroga mboga zake.
Mlango uligongwa kwa nguvu zaidi ya mara ya mwanzo. Jamani ya! Alizima jiko lake na kufyonza huko akielekea mlangoni. Usikute ni hao watu wataka tu, maana wanaga aibu kabisa. Alifungua mlango na hapakuwa na mtu yeyote yule pale mlangoni, ila kwa wakati huo Alexia alikuwa amembania chocho mwanamke yule ambaye alikuja kumletea habari hizo ambazo zingemfanya awe na furaha kwenye maisha yake yote. Alitazama upande wa kushoto na kulia, hakuna chochote kile. Mbona hamna mtu? Alirudi zake ndani na kufunga mlango. Unafanya nini Alexia? Aliuliza Sharuki ambaye hakuwa mbali naye. Alexia alimvunja shingo mwanamke yule na kuchukua ile picha ya Aisan Dr. Lulu aliyokuwa nayo mlangoni, kisha akaondoka na kumwacha pale palipokuwa amemuulia. Alipoondoka tu Sharuki naye alimsogelea. Alimtizama na kumpiga picha ili amfuatilie. Aliona mkono mwingine alikuwa na karatasi ambayo Alexia hakuweza kuiona. Alinama akachukua karatasi kisha kaondoka naye akauacha mwili pale pale. Sharuki aliingia ndani ya gari lake na kukagua ile karatasi. Mbona hii ni address ya Aisan? Kwa nini aje na address ya Aisan kwa Dr. Lulu? Hapa kuna jambo la kulifuatilia hapa. Alexia amemuua. Kwanza tujue huyu mwanamke ni nani. Alivuta PC yake na kuconnect simu yake kwenye PC huko akiwa anafungua ile picha ili aweze kumfahamu mwanamke. Alisoma soma wasifu wake na hakuelewa vizuri. Alishuka chini na kwenda kufungua baadhi ya picha. Aliguna kidogo na kuiview ile picha. Mr. Y. Alishangaa baada ya kumwona pembeni yake kwa kile kile kinyago chake pamoja na jicho lake. Ina maana alikuwa amekuja na habari za Mr. Y au ni vipi? Kwa nini Alexia akamuua? Shit, alikuwa anapaswa kumfuatia Alexia ajue anaenda wapi. Damn it. Kuna kitu kinakusumbua Madam Sue? Akauliza Susan baada ya kumwona Madam Sue amesimama pahala akiwa anafikiria jambo. Yaani mimi nakushangaa wewe ni mama wa namna gani? Madam Sue, hilo limeingiaje hapo? Akauliza Susan. Kwa sababu swali la kuna kitu gani ambacho kinanisumbua ulipaswa kumuuliza binti yako anayefanya ujinga huko ofisini. Brenda kafanya nini kwani? Na kweli utajuaje na kila saa huko tu nyuma nyuma tu kufuatilia mali? Na kweli utajuaje na kila saa huko nyuma nyuma kufuatilia mali tu kumfuatilia mwanao? Susan aliguna tu na kutaka kuondoka zake. Unaondoka unaenda wapi? Aliulizwa na Madam Sue. Sasa kama huniambii chochote kile, si bora niende zangu tu kwenye hiyo kampuni nikaulize kuna nini. Binti yako anatoka na huyo Aisan. Nini? Brenda na Aisan wana mahusiano gani? Aisan si ni mume wa Alexia? Kamuuliza mwanao. Usinichanganye mimi hapa. Alijibu Madam Sue na kuondoka zake akimwacha. Brenda anazidi kufanya upuuzi huo. Aisan si ni mume wa Alexander huyo mtoto jamani. Aliyakumbuka maneno ya Sajadi na akimwambia anahisia Alexia ni mtoto wao. Alexia alitulia na kujifikiria kidogo. Hapana, hii itakuwa ni mbaya, napaswa kufuatilia na kuwa na uhakika nayo. Hivi unajua kwa nini nilikuchagua wewe badala ya wale wawili? Aliuliza Mr. Y akiweka kibunda mezani na kuchukua ile picha ya Dr. Lulu na Aisan akiwa yuko na Alexia. Wanaongea kwa sababu mimi sio kama wao. Exactly. Yaani wewe ni wa kike lakini una roho kama ya mwanaume. Huyo Aisan ni bure kabisa ise. Amechukua kila kitu kwa mamake hadi Areji na Tambi. Mr. Y, baada ya yote kuisha nahitaji Aisan anioe. Nilikuahidi hilo mbona? Hapana. Ile ilikuwa ni ahadi ya uongo na sasa hivi nataka unijibu kama baba yake na Aisan ya kwamba mwanao atanioa mimi tu. Nani kasema Aisan ni mtoto wangu? Alicheka kidogo Alexia na akasimama. Kaa chini tuzungumze. Alexia aliketi na kukunja nne akimtazama Mr. Y. Unachotaka ni Aisan akuoe tu, si ndio? Unihakikishie kwamba atakuwa ni wa kwangu na wangu peke yangu, kisha nitafanya yote unayokuwa unataka nifanye, hata kama ni hizo karatasi za urithi nitaki na kuhakikisha nitaziwekea nguvu zangu zaidi na nitazipata tu. Mr. Y alishia pumzi yake na kumwambia sawa, ila nina onyo moja tu kwa ajili yako. Usisubutu kumgusa Aisan. Unaweza kucheza na Brenda vyovyote unavyopenda, ila sio Aisan. Najua na siwezi kufanya chochote kile. Sawa, na Brenda pia kwa wakati huu hupaswi kabisa kumgusa kwa sababu ni kama tumemgusa Aisan. Alexia alimkata jicho kali sana Mr. Y. Ni kwa sasa sijasema milele, elewa hilo mkwe wangu eh. Upande mwingine wa simulizi. Aisan tena? Ndio, tena ni tamu. Alijibu Aisan akiwa nyuma ya mgongo wa Brenda ambaye alikuwa jikoni akiwa anakaanga hata mayai huku akijaribu kumpandisha shati lake alilokuwa amelivaa. Ah, staki. Brenda akampiga kibao cha mkono. Hutaki nini sasa? Hii sasa hivi sio sana. Aisan, hivi unajua kwamba tumeanza saa ngapi na sasa hivi ni saa ngapi? Toka saa 9 tuondoke kazini mpaka sasa hivi ni saa 2 usiku Aisan. Ni hutaki kunipa au?
Akauliza Aisan akizima jiko. Kwani nini kila saa lakini Aisan, mbona wenzako mara ya mwanzo tu waga wataki hivi jamani? Aliuliza Brenda ambaye alikuwa akivuliwa shati kwa juu. Ah, wenzangu akina nani? Alihoji Aisan na kuanza kumbusu shingoni Brenda. Ila sio sana sasa hivi Aisan. Kuna uma eti. Sawa kidogo tu, alijibu Aisan na kumbusu zaidi. Palikucha asubuhi na Aisan alikuwa macho akimtazama tu Brenda ambaye alikuwa amechelewa sana kuamka siku hiyo. Aisha kuta mkono wake ukienda mdomoni kwa Aisan aliyekuwa ameubusu. Alitabasamu kidogo. Brenda, abe, ukinisaliti na kuua. Alisisitiza Aisan na kuweka silaha yake kitandani. Brenda alishtuka na kutoka kitandani haraka haraka akiwa amesimama pembeni ya kitanda. Aisan, hiyo si ni silaha hiyo? Ndio, na kuonyesha kabisa ya kwamba ukinisaliti nitakuua kupitia nini? Ndio maana kuonyesha hapa. Alijibu Aisan akiwa serious na kuinua ile silaha. Aisan aliita Brenda akitaka kuchoropoka pale ndani. Unataka kutorokea wapi? Akauliza Aisan akiinuka. Hamna, alijibu Brenda na Aisan aliinuka kutoka kitandani na silaha yake. Alimsogelea na kuweka ile silaha moyoni mwake. When you cheat me, I will kill you. Akamaanisha kwamba ukini cheat tu na kuua. Aisan alisisitiza kwa Kiingereza kabisa huku akiwa anapiga piga ile silaha sehemu ya kifua inakopatikana moyo wa Brenda. Okay, alijibu Brenda kwa uoga na silaha. Usubiri kunisaliti Brenda, nitakuwa kweli, namaanisha. Haya sawa, akajibu Brenda akijichekesha kidogo. Aisan alimvuta na kumkumbatia kwa nguvu. Usinisaliti Brenda, sawa? Sawa, alijibu Brenda kwa uoga. Nakupenda Brenda. Haya. Haya, akauliza Aisan akiwa anamtazama mwake na kumtizama. Namaanisha na mimi hivyo hivyo. Hivyo hivyo ndo nini? Akauliza Aisan. Nakupenda pia Aisan, ila toa hiyo silaha yako nyuma yangu mimi bwana, siko comfortable nayo. Aisan alitupa chini na kupiga teke ikaenda chini kabisa kitandani. Ulikuwa wapi jana nzima? Aliulizwa Alexia. Tumeanza ni kuulizana. Akauliza Alexia akimjibu Sharok. Ulikuwa wapi jana usiku mzima? Akauliza tena Sharok. Haya, nilikuwa klabu, kuna tatizo? Akauliza Alexia. Klabu gani? Sharok, wewe sio Aisan. Na kama kwangu pamekushinda kukaa unaweza ukaenda kwako. Kwanza nadhani hatuna hata haja ya kukaa pamoja tena na kuanza kuigiza kwamba sisi ni kaka na dada. Watu wameshajua kwamba ni uongo, vyema tu uhame kwako. Sitokuhitaji kuona kwangu tena. Sharuki aliamka na kuondoka zake baada ya kusikia uongo kutoka kwa Alexia. Alihisi tu kuna kitu juu yake na Mr. Y ambaye wanajua kwamba amefariki. Nilisikia tu mlango ukiwa unagongwa mara tatu kwa nguvu nilipokuwa nimetoka, sikuona mtu. Hivyo nikafanya shughuli zangu tu jikoni kupika. Alitoa maelekezo ya Dr. Lulu baada ya kupiga simu polisi. Unamfahamu huyo mwanamke? Akauliza Officer Telia. No, sijawahi hata kumuona, ndo leo namtia machoni, akajibu Dr. Lulu. Hapa mnakaa ngapi? Simu Dr. Lulu iliita na alikuwa ni Brenda. Pokea, weka loudspeaker. Niweke loudspeaker? Kwa nini? Hii ni simu yangu private. Alijibu Dr. Lulu na kuichukua kisha kama ameenda kuongelea pembeni kidogo. Hello Brenda. Dr. Lulu, Aisa ni atani white. Amefanyaje kwani? Ana silaha, alijibu Brenda. Uko wapi? Nipe address na kuja hapo sasa hivi. Umemfanya nini kwani lakini jamani Brenda? Tumelala tu jana akasema kwamba nikimsaliti ataniua. Yaani katoa hadi silaha kunitishia nayo. We umenishtua kweli wewe mtoto aise jamani. Uko kwa Aisa ni? Ndio. Mmeshafanya mapenzi eh? Akauliza Dr. Lulu. Ndio, jana usiku kucha yani sijalala, nimeamka na usingizi wangu asubuhi hapa najinyosha ili nilale vizuri tena. Sasa silaha hiyo hapo moyoni, yani usingizi wote umekata. Dr. Lulu cheka tu, ila mwenzio mimi sina amani kabisa hata kidogo. Unaongea na nani? Aliulizwa na Aisa aliyekuwa ametoka bafuni na kumpokonya ile simu na kutazama jina kwenye skrini. Aliona ni Dr. Lulu na akamrudishia. Hebu mpe niongee naye. Dokta anataka kusema nawe hapa. Naam, alipokea simu. Aisa, kwa nini unamtisha mtoto wa kike na silaha? Hamna Dr. Lulu, mimi nimemwambia tu kweli kabisa, akinizingua na mzingua kweli na mimi. Ni sawa, ungemwambia tu ila sio kwanza mpaka kuanza kumtolea silaha. Na mwisho mshtoa mwenzako hapo, alikuwa yuko usingizini ananiambia kwamba usingizi umekata kabisa. Afanye hivi, hiyo silaha itoe aione, alafu njoo nayo unipe hapa, nitakupa kisirisiri na siku nyingine usimuonyeshe tena, ni mwoga sana huyo. Sawa daktari, nimekusikia. Haya, mkitaka kuja utaniambia, mimi nina matatizo kidogo hapa kwangu hapa. Kuna mwanamke ameuawa pembeni tu ya nyumba yangu. Mwanamke? Mwanamke gani? Simfahamu hata, alijibu Dr. Lulu.
Kilichoendelea msikilizaji, tuwe pamoja katika sehemu inayofuata kwa ni sehemu ya 6, Gaidi Mwenye Moyo Wangu. Mtunzi akiwa ni Salma Rashid Ramadhan, director wenu kutoka Simulizi Mix ndio ambaye anakusimulia. Usikose katika sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea. Bye bye. Nakukaribisha msikilizaji tena katika sehemu ya 6 ya simulizi Gaidi Mwenye Moyo Wangu. Mtunzi wa simulizi yetu akiwa ni Salma Rashid Ramadhan. Ndio tumesha katika sehemu ya 5 ni pale ambapo Dr. Lulu alikuwa anaongea na Bwana Aisan, alikuwa amepewa simu na bibi wa kuitwa Brenda. Baada ya Brenda kumshtaki kwa Dr. Lulu kwamba alikuwa amemshikia silaha. Ni sawa, ungemwambia tu na sio mpaka umtolee silaha. Na umeshamshtua mwenzako hapo. Alikuwa ameshasinzia. Hiyo silaha itoe aone. Alafu njoo naye unipe, nitakupa kisiri siri na siku nyingine usimwache tena, ni mwoga sana huyo. Sawa daktari, nimekusikia. Haya. Mkitaka kuja unaniambia. Mimi na matatizo kidogo hapa kwangu hapa. Kuna mwanamke ameua pembeni tu hapa nyumba yangu. Mwanamke? Mwanamke gani? Asimfahamu hata, alijibu Dr. Lulu. Kilichoendelea msikilizaji, basi twende pamoja katika sehemu hapa ya 6 kujua nini kiliendelea. Director niko Juma Mike, Simulizi Mix ndo andaji wa simulizi yetu. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix App na WhatsApp 0677062012. Ni pamoja kujua nini kilisonga katika simulizi yetu. Tunakuja sasa hivi. Hapana, nyinyi msijali, polisi walishafika hapa, wanachukua maelezo yangu, mimi niko sawa tu. Hata usijali, tulikuwa tunatoka tu, kwa hiyo tutakuwa tuko hapo muda mrefu. Sawa, haina shida. Wekea tu makini hiyo silaha pindi utakapokuwa umekuja huko. Sawa, alijibu Aisan. Tunaenda wapi? Dr. Lulu ana shida kidogo. Kuna maiti ambaye amepatikana pembeni ya nyumba yake. Maiti? Ni Alexia tu hilo nakwambia. Hamna mwingine hapo. Akaropoka Brenda akiwa anaonyesha chuki zake za waziwazi, ila ni ukweli kwamba alikuwa yuko sahihi. Siku nyingine usiseme hivyo tena. Ndio nasubutuje kumsema mke mbele ya mume wake, alijibu Brenda akiwa anataka kuelekea sebuleni na Aisan akamshika mkono. Sijui kwa nini kila ninapokuwa nalinda maisha yako unakuwa na hisia ya kwamba namtetea Alexia. Mimi sijawahi kumtetea Alexia zaidi yako wewe hata mara moja. Eti hujawahi. Jana tu hapa nimemwambia kwamba asafishe ukajifanya unataka kumsaidia kusafisha. No, alichukia pale alitaka kukupiga wewe. Nini? Anipige? Ungemwacha uone namna jinsi ambavyo ningemkanyaga pale. Hivi unamjua Alexia wewe? Akiachota sekunde 10 tu akupige hapa, atakupiga hadi ufe. Lakini ukipewa siku nzima huwezi kabisa kumuua. Kwa hiyo unamaanisha mimi ni mdhaifu sana kuliko Alexia, si ndio? Ndio, ila una akili kumzidi Alexia. Anatumia nguvu tu ila hatumii akili kabisa. Hivyo ukiamua kutulia na ukatumia akili zako unaweza kabisa kumzidi kwa kila kitu yani. Alijibu Aisan akisawazisha akili yake. Ila hata nguvu pia namweza kabisa vizuri tu yule yani. Hapana bwana, usijaribu kabisa. Alisisitiza Aisan. Kwa nini? Kwa sababu atakuumiza, na akikuumiza tena safari hii nitamuua. Alijibu Aisan kikawaida kiasi kwamba usingezani kabisa alikuwa anamaanisha kilichokuwa anakizungumza. Uongo huo. Anyway, twende kwa Dr. Lulu, anatuhitaji sasa hivi. Sawa. Upande mwingine wa simulizi, Freddy aliita Madam Sue akiwa huko nje huku anapashapasha miili yake kufanya mazoezi madogo madogo ya mwili. Naam. Hujasema chochote toka lile tukio la jana. Yaani ukiona nimekosa cha kusema Madam Sue, ujue sina cha kusema kwa ajili ya hofu tu. Mimi sidhani kabisa kama Aisan ni bora kwa Brenda. Alafu na jinsi ambavyo simuelewi yeye na hao wenzake wawili hao. Yaani ndo kabisa naona kabisa anazidi kunichanganya yani. Hata mimi mwenyewe nina mashaka sana, na sio kwamba eti nahisi labda Aisan atakuwa na wanawake wengine, hapana. Najua hawezi kabisa kumtesa Brenda kihisia kabisa yani. Ila sijui kwa nini bado nina wasiwasi naye. Na hisia zangu hazijai kabisa kutokuwa sahihi hata mara moja. Mi kuanzia aseme uongo juu ya yeye na Alexia, sijampenda tena. Kwanza ukimfuatilia wote wazazi wao ni marehemu. Kuna muda nahisi kabisa kama vile wana historia fake kabisa. Na nawaza kwa nini waiweke fake, lazima kuna kitu ambacho watakuwa na ficha, akajibu Freddy. Unaona na mimi nahisi hicho kitu sio kizuri, ndio maana kitaweza kumzuru Brenda, alisisitiza Madam Sue. Unajua Isani, kuna muda ukilitazama limekaa kama jambazi jambazi hivi. Kwanza mimi alivyokuwa akicheza ile kamari ya na ile mishale yake ile. Yaani na ile mishale yake anairusha toka siku ile, mimi sina imani naye kabisa yani. Freddy, kwa nini tusianze kumchunguza Aisan? Ndio tuwe kama maspy hivi. Tumfuate kila mahali, tutajua tu kitu na tutamuokoa Brenda. Sawa. Sawa kabisa. Heri tufanye hivyo, alijibu Madam Sue. Aisani alimpita Tili ambaye alikuwa anashangaa baada ya kumwona akimpita huku nyuma yake akiwa na Brenda aliyemshika mkono. Mbona anatembea huyu?
Alishangaa akimtizama miguuni ambako aliona viatu tu ni vya tofauti na vya kawaida. Ofisa Tilia aliita askari mmoja na kuja kumnong'oneza kitu sikioni. Una uhakika? Ndio, alijibu askari yule, na Ofisa Tilia alitazama mlango wa Dr. Lulu aliokuwa ameingia ndani Aisan kwa tabasamu. Leta hiyo silaha. Aisan alitoa na kumpatia Dr. Lulu ile silaha aliyokuwa ameingia nayo chumbani kwake. Mbona umekuja na silaha huku? Si ulinisemea kwa Dr. Lulu kwamba nimekutishia na silaha hadi usingizi umekata? Alicheka Brenda na Aisan akawa amemvuta karibu yake, na hapo nako Tilia aliingia ndani. Aisan, unamfahamu mwanamke? Alitoa picha ya marehemu na kumuonyesha. Aisan akamtizama na akaichukua ile simu akaitazama vizuri. Hapana, simjui, alijibu Aisan. Mikononi mwake amekutwa na anwani ya nyumbani kwako. Ndio, anwani ya kwako ilikuwa imeandikwa kwa kalamu mikononi mwake. Mikononi mwake? Sifahamu, na kama alikuwa na anwani ya nyumbani kwangu, imekuwaje akafia hapa badala ya kwangu? Akauliza Aisan. Je, kama ulimuua kule ukaja kumtupia hapa? Waweza kuniambia kuanzia jana majira ya saa 9 mchana ulikuwa wapi? Maana uliondoka kazini mapema kuliko muda wa kazi. Nilikuwa na Brenda tukifanya mapenzi kuanzia jana saa 9 mchana hadi saa 2 asubuhi. Alijibu Aisan, na Brenda alitazama pembeni akiona aibu. Alimeza mate kwa hasira na kumtazama Brenda aliyekuwa ametazama chini kwa aibu. Unataka ushahidi? Akauliza Aisan akianza kufungua mkanda wake wa suruali. Embo acha, alifoka Afisa Tilia kwa hasira sana na kutoka nje. Aisan, unataka kufanya nini? Kwa nini unamfungulia mkanda wako? Unataka kumuonyesha nini? Dulangu akapime. Jinka sana huyo. Anashindwa kutafuta ushahidi, anataka kuanza kubandikia kesi isiyoeleweka hapa. Alijibu Aisan. Daktari aliguna tu na kukunja mikono yake. Ni tabia mbaya hiyo Aisan. Tabia mbaya sana kuonyesha wanaume wenzako kitu chako hicho. Asikaniuliza ujinga yeye mwenyewe. Alijibu Aisan na kumtizama Brenda. Mimi nadhani ni muende tu sasa hivi ofisini jamani. Msibaki tena hapa Brenda. Embo mbebe huyo mtu wako huyo, muende ofisini huko. Twende. Brenda alimshika mkono na kuanza kumkokota kumtoa pale. Nilishakwambiaga usikae mbele yangu. Aisan alimvuta na kumrudisha nyuma yake, na kisha yeye akiwa mbele walifika ndani ya gari na kuondoka, huku Afisa Tilia akiwa anawatizama tu. Umefanya mapenzi na Brenda. Yaani umefanya mapenzi na mke wangu? Ni bora ungelikuwa ni wewe Emmanuel wanayeamini kwamba yuko Marekani familia nzima. Hayuko wapi? Basi ingelikusaidia wewe kukaa mbali na Brenda. Labda napaswa kwenda kukuonesha kaburi lake kabla ya hiyo familia hiyo inayoamini kwamba alienda Marekani na kuacha ujumbe mezani. Message iliingia katika simu ya Aisan na alitoa na kutazama kisha akarudisha tu mfukoni. Wakati huo walikuwa wameshuka ndani ya gari na kuelekea ndani ya ofisi. Hapana, kamera ndio itatusaidia. Hii naonaga maspai wakiwa wanaitumia. Hapana, ila hiyo sio kamera, ni binocular. Alijibu Madam Suna kuchukua zote mbili kisha akaweka ndani ya kikapu alichokuwa ameenda nacho kununua baadhi ya vitu kwa ajili ya upelelezi wao kama walivyokuwa wamekubaliana. Miwani ya kispai ya kipelelezi yani, aliweka Uncle Freddy. Walisogea kwingine na kubeba pia kofia mbili. Freddy aliita Madam Sue akiwa anamnyoshia silaha. Hapana Madam Sue, mimi sio Aisan. Umeshtuka eh? Aliuliza Madam Sue na kumwambia hii ni toi bwana. Litatusaidia kuweza kuwatishia na kuongea ukweli. Hilo ni toi? Akauliza Fred akiwa anataka kulisogelea na Madam Sue alimtishia Fred akadondoka chini kwa uoga. Alicheka Madam Sue. Sharuki, uko wapi? Aniko hapa ofisini, kuna jambo ambalo nataka kuzungumza na wewe hapa. Tunaweza kuonana? Hata mimi nahitaji kuzungumza na wewe. Tukutane garden. Sawa. Sharuki na Aisan walikutana garden kwa kama walivyokubaliana. Una nini cha kuniambia? Ni kuhusu Alexia. Jana alimuua mwanamke aliyekuwa amekuja kwako. Aisan alikumbuka kauli ya Brenda alipokuwa ameambiwa kuna mtu akauawa. Alexia akamuua? Akauliza Aisan. Ndio, wakati nakuja kwako nilikuwa nimemkuta Alexia kama akamtoa mbio mbio mwanamke yule akiwa anaelekea kwa Dr. Lu moja kwa moja, ila Alexia alimwahi na kumficha na mwisho alimuua kabisa, kisha akawa amechukua kitu mkononi mwake. Nilipofika mimi nikakuta tu anwani ya nyumbani kwako nikaichukua. Anwani ya nyumbani kwangu? Hiyo anwani amekutikana nayo pia mkononi mwake. Kwa nini aje kwangu alafu akaenda kwa Dr. Lulu? Nilipomfuatilia yule mwanamke nimegundua kwamba ni mdogo wake na Mr. Y. Mdogo wake na Mr. Y? Akauliza Isa na kishangaa. Ndio, alijibu Sharuki na kumuonyesha taarifa alizozipata. Sinaona pembeni yuko Mr. Y hapa. Na Isa Alexia anafahamu kitu ambacho hakutaka wewe kijue, ndio maana akamua huyo mama. Kuna namba mpya pia ambayo imenitumia message kwamba niwe makini. Madam Sue na Freddy wananifuatilia. Aliguna Sharuki na kutizama ile namba. Hii ni private number, hatuwezi kujua ni nani. Amisio ni kama ili na maana.
Kwa sasa hivi fuatilia kwa nini Alexia kamuoa mwanamke. Sawa. Kwa makini Sharuk, Alexia hawezi kuniua mimi tu, ila mwingine yote ule sio tabu wa kumuua. Najua hilo, ila sio rahisi kuniua mimi kama ambavyo ataweza kumuua Brenda. Nimeshamtishia juzi. Hawezi kumuua kwa sasa hivi ila sio kwa baadaye, alijibu Aisan. Sawa, ila ninahisia Mr. Y atakuwa hai, alizungumza Sharuk. Mimi najua yuko hai toka siku iliyopatikana mwili mmoja badala ya miwili. Sasa hivi anakuja live mbele yetu, tunapaswa kujipanga zaidi, alijibu Aisan. Okay bro, alijibu Sharuk na kuondoka kimwacha Aisan akiwa amesimama pale pale. Aisan akarudi ndani na kukutana na Alexia mlangoni. Aisan, aliita Alexia na kwenda kumshika mkono. Nahitaji tuzungumze kidogo. Alimuingiza ndani ya ofisi yake na kufunga mlango. Kuna nini tena, mbona umenileta huku ndani? Alexia akatoa karatasi na kumpatia Aisan aliyemuuliza. Za nini hizi? Karatasi feki za urithi. Nadhani mpaka hapa tutakuwa tumeshamaliza. Hatuhitajiki tena kubaki tena katika maisha ya Brenda. Una uhakika gani kwamba karatasi za urithi anazo Brenda? Unamaanisha nini? Akaulizia Alexia. Vipi kama tutaamua Brenda alafu urithi original ukatokea? Tutakuwa tumefanya nini? Unajua Aisan, shida yako ni kwamba unaleta mapenzi katika kazi na ndio maana mpaka leo hii hatujapata hizo nyaraka halisi na hatujawahi kabisa kufanyaga kazi ikachukua muda mrefu kama hivi Aisan. Ni kweli, na kwa sababu unatumia hisia zako pamoja na nguvu katika kazi ambayo inahitaji akili tu. Alex akamtazama Aisan na kumwambia kazi nitaimaliza mwenyewe, sioni ukifanya chochote kile katika hili. Kila siku tuko pale pale, yani mpaka leo vikaratasi vitatu tu, sijui vinne, bado hatujavitia mkononi. Kama hizo karatasi zilikuwa rahisi kupatikana, unadhani kwamba tungepewa hiyo kazi kwa pesa nyingi kiasi? Hebu fanya chochote kinachokitaka kufanya, ila kumbuka tu mwili wa Brenda hauhusiani na hizi karatasi za urithi. Aisan alitoa onyo na kwenda kufungua mlango kisha akaondoka zake. Simu ya Sajadi iliita alipokuwa ametoka hospitalini. Hello? Sajadi. Nakuona bwana uko busy kumtafuta sana mwanawe. Mr. Y. Hastaki upate tabu bure. Na kutumia video fupi ya binti yako kisha maamuzi yatakuwa ni ya kwako kumwambia mkeo au kumezea ili lipite. Sajadi alitoka pale kwenye ngazi ya hospitali na kuingia ndani ya gari lake na message ya video ikawa imeingia ndani pindi tu alipokuwa amefungua mlango wa gari lake. Alidownload na kusubiria kuona video aina gani alikuwa ametumiwa. Alifungua na ilikuwa ni video ikiwa inaonyesha Alexia namna jinsi alivyokuwa amesababisha ajali ya Brenda. Nilikuwa na hisia hizo tu ya kwamba Alexia ni binti yangu, ila huyu Mr. Y. Simu iliita hapo hapo. Maamuzi ni yako Sajadi. Umtambue mwanao mbele za watu aende jela, au umtambue ndani ya moyo wako na baki uraiani. Wewe ni mshenzi sana Mr. Y. Wewe ni mshenzi sana. Afanya maamuzi sahihi Sajadi. Alijibu Mr. Y na kukata simu. Nilikuwa na furaha sana nilipokuwa nimeanza kuwa na hisia za kwamba Alexia anaweza kuwa ni binti yangu. Lakini nimejua ni binti yangu kwa majonzi tena. Mr. Y, omba Mungu nisijue Aisan ni mwanao na utajuta kunifahamu. Na Sajadi aliapa kumkomesha Mr. Y kama angeweza kufahamu Aisan ni mwanae. Mbona umetoka haraka hivyo? Aliuliza Brenda baada tu ya Aisan kuzama ndani ya ofisi yake. Ulikuwa unanihesabia dakika au? Alihoji naye Aisan. Kwa nini nifanye hivyo? Aisan alienda kaketi kwenye kochi na kuonekana akiwaza jambo. Unawaza nini? Akauliza tena Brenda akiwa anamtizama. Nothing, akimaanisha kwamba sio kitu. Nothing, wakati nakuona kabisa umedumbukia kwenye mawazo. Mtu akisha kuambia hamna inamaanisha kwamba hataki kusema anachokiwaza. Hebu jiongeze basi Brenda. Haya bwana, na uniambie kwa nini Alexia? Aisan aliinuka. Ukitaka kutoka usiniambie. Usitoke ukaenda popote pale. Kwani unaenda wapi? Aliuliza tena Brenda. Mbona leo una maswali kibao lakini nimekuambia kwamba usitoke ofisini kabla hujanipigia simu, sawa? Haya, nenda mfuate Alexia wako. Alijibu naye Brenda akionekana kuchukia kabisa. Aisan alitikisa kichwa chake akiwa anasikitika na kuondoka kimwacha Brenda ambaye alitupa karatasi zake alizokuwa nazo mkononi baada ya Aisan kukataa kumjibu anaenda wapi. Anamfuata tu Alexia. Yaani usiku kucha amenichosha ila hajalizika, sasa hivi anamfuata tu Alexia. Alianza kujilia mwenyewe tu pale ndani na Alexia alifungua mlango akiwa na kahawa na akiwa anajaribu bahati yake kwa mara nyingine tena, kwani alinyunyizia zile dawa aliyokuwa ameweka kwa mara ya tatu sasa, ila zote hakufanikiwa kumpata Brenda. President, kahawa yako. Aliweka mezani na Brenda wala hata kuichelewesha, alisukumia huko na kupasua kikombe kwa mara nyingine. Alexia alivuta pumzi ndefu na kuitoa nje. Brenda, kama hutaki leo nakuletea kahawa, ni heri unijulishe tu nisipoteze muda wangu. Siwezi kula wala kunywa chochote kile kutoka mikononi mwako.
Umekosa kosa kuniua, nawezaje kunywa kitu kutoka katika mikono yako? Vipi kama umeniwekea sumu? Ameona sitaji kuwekea kitu ili nikuue. Kama nataka kuua, na kuua tu hata sasa hivi hapa nikitaka. Aya, niue, niue nione. Alijibu Brenda na kuinuka na chupa ya maua kisha akampiga nayo kichwani, kwani bado alikuwa na hasira naye baada ya kumkosa kosa kumuua. Alexia alitabasamu kwani chupa ile haikuweza kabisa hata kumtikisa mboni za macho yake. Brenda, Brenda, Brenda. Ina maana kwamba mwanaume wako Isa ni hajakuonya chochote kile kuhusu mimi? Unadhani na kuogopa? Akauliza Brenda na kuchukua chombo kingine akataka kumpasulia nacho vile vile Alexia, ila mkono ulidakwa juu juu na kuanza kukunjwa nao. Unataka kuniumiza mimi? Unadhani kwamba unaniweza? Brenda akaanza kulia baada ya mkono kunyongorotwa vizuri sana. Niache! Alianza kulia aachiwe mkono Brenda na Alexia akamsukumia huko Brenda aliyekuwa ameamka na chombo kingine ya usoni. Sasa walianza kushikana kimya kimya mle ndani huku Brenda akipigwa mateke na mangumi mazito mazito. Alexia ndiye ambaye alikuwa ni bora amalizie hasira zake pale pale. Brenda alikung'utwa ipasavyo, ila alipokuwa amepatiwa nafasi na Alexia alihakikisha kwamba anampiga na vitu vizito vizito vya kichwani ambavyo vilianza kumlegeza Alexia. Wakati huo yeye alishajaa damu na mangewe kila pahala. Alimshusha ulembo uliokuwa umekaa kama kobe na hapo aliweza kumlainisha ipasavyo Alexia. Alianza kumzaba makofi mfululizo kwa dakika kadhaa, yeye aligeuzwa na kuwa chini. Sasa ilikuwa ni zamu yake naye kupokea mangumi mazito mazito kutoka kwa Alexia. Mfanyakazi mmoja alikuwa akija katika ofisi ya Brenda akaona lile tukio na kupiga kelele kwa nguvu sana. Alexia alishangaa anakamatwa nywele zake na Brenda kisha akapigizwa kwenye ncha ya meza na kumfanya atoe damu. Aisani alizama ndani na kwenda kumtoa Brenda aliyecharuka kwa kumweka mateke ya tumbo Alexia ya kutosha, akiwa kama anakanyaga nyoka na viatu vyake vile special alivyokuwa amevaa kwa ajili ya miguu yake ya bandia. Aisani akamtoa pale Brenda ambaye alimfikisha mbali, na pale alipokuwa amemtoa akagundua kwamba amezimia. Brenda, Brenda, alimuita akiwa anamtikisa tikisa. Alexia naye alitoka ndani ya ofisi akiwa chakali na kutaka kumfuata Brenda ili amalizane naye. Nipe huu. Aisani alimzuia kwa mkono wake. Mwache. Hayuko sawa huyo, alisema Aisani. Mlete. Alexia alijikuta tu na yeye mwenyewe akidondoka chini huku akiwa anashika sehemu yake ya bandama aliyokuwa amekanyagwa mateke ya kutosha na Brenda. Nadhani bandama, bandama. Mungu wangu nini? Akauliza Uncle Fred alikuwa amefika na Madam Sue na kukutana na tukio lile. Brenda aliita Uncle Fred ambaye alikuwa akimtizama kwa kuinama. Brenda aliita naye Madam Sue aliyekuwa amemfuata mjukuu wake na kumtizama. Kimetokea nini huku? Wamepigana tu, alijibu Aisani. Naye Sajadi alifika pale na kumwona binti yake chini. Alexia alimuita kwa nguvu na kumkimbilia akiwa anamfuata pale chini alipokuwa kushikilia upande wake wa bandama. Wote walifikishwa hospitali ila Alexia aliingizwa ICU huku Brenda akiwa anaingizwa chumba cha kawaida tu kwa ajili ya kusafishwa kwanza ili atizamwe wapi alikuwa na vidonda zaidi. Nilikwambia Aisani, haya ona kilichotokea sasa. Watakuja kuuana hao wanawake. Uncle Fred alikuwa ni wa mwanzo kunungunika. Brenda, imekuwaje tena? Alihoji Wenga naye akiwa anafika hospitali. Wewe ulikuwa wapi na unatokea leo? Nilikuwa kwenye trip. Yaani nafika tu ofisini na kukutana na damdamu pale watu wanafanya usafi. Brenda kafa? Aliuliza Wenga. Hivi wewe aliyekwambia Brenda atafariki kabla yako ni nani? Wenga alimtazama babake. Unamaanisha nini hapo unaposema mimi nitafariki wa kwanza? Kwa sababu kila kukicha unamwombea mwenzako kifo. Asijamwombea kifo wala sijasema kwamba afe. Nilikutana na damu nyingi sana pale na nikaambiwa ni za Brenda. Sasa kwa nini nisiwazie kwamba amekufa? Aliyekuambia kutoka damu ndio kufariki ni nani? Hebu nyamazeni jamani. Ni nini ambacho cha kugombana gombana hapa kila saa mnapokuwa mnaonana lakini eh? Alafu Susan yuko wapi? Walitazamana na kugundua Susan hayupo kati yao. Aisani alijitenga nao kwani anafahamu namna jinsi ambavyo wana makelele kila wakati hawa. Nisiongezee na hapa nikaonekanika mbea bure. Ila Madam Sue Susan huyo. Yaani kuna namna simuelewelewi kabisa toka mwana alivyofariki. Na hapo unajua tena kama nilivyosema. Haya, nilikuwa nataka kushangaa. Yaani ukae kimya wewe. Hey. Wenga, funga mdomo wako usiongee na wewe. Sajadi ndio kuonekana kutulia, alipitia kushoto na kurudia kulia. Huyo vipi naye? Akauliza Madam Sue akiwa anashangaa kutoka lini akawa na hofu namna hiyo na Alexia. Tumuulize baba maoni. Wenga alimtupia kijembe babake na kutoka pale alipo kisha akaenda kuketi. We mtoto, nimeshakwambia usinifuatilie. Sipendi tabia yako, sipendi kabisa yani. Ankona alitoa ya moyo. Ila kama unavyojua mdomo wake hauwezi kabisa kukaa kimya, akamsogelea Madam Sue ili Wenga asiweze kumsikia.
Hivi hata wewe unamuona ni wa tofauti leo eh? Hivi hata wewe unamuona wa tofauti leo eh? Badala yake karibu na chumba alichopo Brenda, anaenda kwenye chumba cha Alexia. Au tuseme ndo anahofu kama Brenda atakuwa amemuumiza sana Alexia, itamletea shida. Dokta alitoka nje na kuita. Kuna ndugu yoyote wa mimi hapa babake. Alijitambulisha Sajadi akiwa hana hofu kabisa wala hata kumbukumbu ya kwamba hapaswi kusema hayo mbele ya watu wakamsikia. Tunahitaji PF3 ili tuweze kumtibu kutokana na kipigo alichokipokea, bandama yake moja imevunjika, hivyo tunapaswa kuitoa. Aisan alishangaa na kusogea karibu. Nini imevunjika? Alioji anko akisogea karibu. Bandama yake moja imevunjika, hivyo hatuna budi kuitoa, ila hatuwezi kufanya chochote kile bila PF3. Dokta aliita Madam Suna kumsogelea. Unaona, yalikuwa mapigano baina yao wawili. And huyu mtu hapa hana ndugu kabisa, ni mfanyakazi wangu na taarifa zake zinaonyesha. Huyu amesema kwamba ni babake. Sajadi alishtuka na kumjibu dokta. Nilikuwa nadhani labda unahitaji kumtibu mpaka ndugu yake atakapokuwa kwa upande, maana nikalima nimedanganya. Tusaidie dokta. Chochote kitakachokuwa kimemkuta naomba mimi ndo nichukue majukumu. Aliomba Madam Sue na dokta alijibu akisema anyway, saini hapa. Madam Sue alisaini na daktari akarudi tena ndani ya chumba kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Uncle Freddy alijipasha mikono yake na kusema hatari. Mbona Brenda hajawahi kuwaga na tabia hii hapa? Au kuna kitu Alex alimfanyia sio bure yani. Sajadi alimtazama Uncle Freddy na kukumbuka video aliyokuwa ametumiwa na Mr. Y. Alisogea tu pembeni na kuketi. Wakati wote huo Aisan hakuwa amesema kitu chochote kile. Brenda akatolewa ndani baada ya nusu saa ikiwa imekwisha akiwa amevimba vimba sana. Aisan alimtizama na kumsikitikia tu akawa anampokea kutoka kwa dokta, na wakati alibaki yeye tu na Sajadi, wengine wote walikuwa wameondoka kwenda nje kidogo. Alimketisha kwenye kiti na kumtizama. Hivi si nikwambia usipigane lakini ulisema ananiweza. Haya, tizama yuko wapi na mimi niko wapi? Alijinadi Brenda. Hiyo sio point Brenda. Hivi umejiona mimi ulivyo? Una ngewengewe kila mahali yani. Haijalishi, cha muhimu ni kwamba nimemfundisha adabu na siku nyingine akicheza na mimi nitacheza na hizo figo zake. Yaani nitahakikisha kwamba anakuwa hai lakini anajutia uhai wake. Brenda alimwapia hilo Aisan, ila pembeni yake Sajadi alikamata ngumi yake barabara kwa hasira baada ya kuyasikia maneno yale. Suzani yeye alikuwa upande wake akizidi kuhangaika kufuatilia swala la binti yake. Aisee, ni siku nyingi sana lakini binti yule aliwahi kumuita jamani. Ngoja ngoja nikumbuke. Walikuwa watatu, mmoja ana asidi ya kishombeshombe fulani hivi. Mama, una uhakika? Ndio. Dadangu ndo alikuwa ameenda kukabidhiwa hao watoto baada ya kupewa na huyo mzungu, na alikuwa akifanya kazi kwa huyo Mr. Y. Lakini aliwachukua watoto na kuwaaminisha kwamba yeye hafanyi kazi na Mr. Y hadi pale Mr. Y alipokuwa akiwahitaji, walipokuwa wamefikisha umri fulani hivi. Basi aliwabeba na kuwapeleka. Yaani hii sura yake ya kitoto ndo ambayo ndio hiyo jamani, yani sijui hata imekuwaje jina lake likanipotea. Suzani alitazama picha ya binti yake aliyokuwa nayo pindi alipokuwa kituo cha kulea watoto yatima na kumwambia, dada yako yuko wapi? Amefariki juzi yeye na mume wake, ila nahisi ni kama wameuawa hivi. Alijibu yule mwanamama. Oh yes, nimekumbuka. Alikuwa anaitwa Alexia. Alafu yule mkubwa wa Aisan na yule mwingine yule Sharoke. Ehe, ndio, unafahamu? Akauliza yule mwanamama. Hayo majina nimeshawakumbuka kwa sababu wao pekee ndio walioweza kumua Mr. Y. Hivyo Alexia ni binti yangu? Hapana, ngoja nimtafute Sajadi. Lazima nimpe habari hizi. Alitoa simu yake na kumpigia Sajadi. Hello, Sajadi, nimemfahamu mtoto wetu ni nani? Nimeshamjua nani ni binti yetu, Alex mtoto wetu. Sajadi alishia pumzi yake tu. Uko wapi? Nimempata mmoja kati ya walezi wa kile kituo cha yatima. Akanielekeza kwa mwanamke mmoja hivi ambaye dada yake ndiye ambaye alikuwa akishirikiana na Mr. Y katika swala la kuwaiba watoto. Amenithibitishia Alexia ni binti yetu. Sajadi alitoka na kwenda nje. Suzani, na kutumia video itazame bila hata kukata simu. Alimfuatilia video ya Alexia ikimuonesha anahusika na ajali ya Brenda. What? Alexia ndio sababisha ajali ya Brenda? Mara kwanza nilihisi huenda zikawa ni janjanja tu za Mr. Y, lakini naona ukweli kabisa. Leo Alexia na Brenda wamepigana vibaya mno. Nini? Hadi binti yangu Alexia yuko salama kweli? Naweza kusema ndio au hapana. Unamaanisha nini ndio au hapana? Ndio kwa sababu bado yuko hai na hapana kwa sababu yuko ndani ya ICU. Nini? ICU? Anafanya nini huko? Bandama yake moja imevunjika hivi inapaswa kutolewa, alijibu Sajadi. Nini? Bandama kivipi? Hiyo imetokeaje hiyo?
Mbuzi ya Siba, nadhani Brenda pia amejua kwamba huyu ndiye aliyesababisha ajali yake na ndio sababu ya kumuumiza kiasi hiki. Na kuja hapo, alikata simu Susan. Uncle Fred naye alitoka kwenye kile kikorido alichokuwa amejificha akinyata taratibu huku akiwa ameziba mdomo wake. Moja kwa moja breki za miguu yake zikafunga kwa Madam Sue. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Alexia ni mtoto wa Sajid na Susan. Mjomba bwana. Aise Frija ligandishi bana we. Tari na nusu. Sema sawa. Madam Sue alimtazama mbea wake Uncle Fred kiaina tu. He, uniamini eh? Au mbona unanitazama hivyo? Wenga alikuwa pembeni yao na hata Aisani pamoja na Brenda nao walisikia lile swala. Mdomo huu, Fred alitumia mkono wake kujiziba mdomoni. Sajid na Susan mtoto wao ni Alexia. Sajid na Susan mtoto wao ni Alexia. Sijaongea vitu kama hivyo jamani. Mbona jamani mdomo tu umenilopoka. No, nimekusikia. Alizungumza Brenda. Hajasema hivyo. Aisani akamtetea Fred. Ni kweli hajasema hivyo. Madam Susan naye kama amekazia. Amesema bwana acheni kumuona Brenda kama mtoto bwana. Mnakuwa kama mnadanganya nini sasa? Anapaswa kujua Alexia ndugu yake ili aache kushare mwanaume. Ndo hayo tu ndo unayosikiaga tu kwa umakini. Ila mengine yenye maana hujawahi kabisa kuyasikia wala hata kuyatilia maanani hata mara moja. Freddy naye akamjibu mwanae. Brenda alijikuta akiwa anakosa hata nguvu za kusimama na kutaka kukaa chini. Aisana alimshika mkono na kumuondoa pale. Daktari alisema kwamba unapaswa kupumzika, twende. Brenda alitoka Dr. Lulu alikuwa ametoka polisi haraka haraka na kumkimbilia hospitali baada ya kupitia ofisini na kupewa habari zinazomhusu Brenda na Alexia. Uko sawa? Kwa nini umesema wakati umeumizwa hivyo? Yuko wapi Alexia mshenzi mkubwa? Na wewe unaachaje na kupiga tu nilikuonyesha mkanyaga hapo kwa nguvu? Dr. Lulu aliita Aisha akiwa anashangaa, ina maana kwamba akili ya Brenda kumuumiza Alexia ameitoa kwa Dr. Lulu. Yuko kwa ICU, alijibu Brenda. Good. Dr. Lulu alimpa hongera na kidole gumba kabisa juu. Ila umeacha nawe pia amekuumiza sana. Hebu ona huku ulivyo na mangeungeu sasa. Utafikiri kibaka wa kuku. Dr. Lulu, kwa hiyo wewe ndio ulimwambia Brenda ampige hadi kuliharibu bandama la mwenzake. Na sasa hivi tunahamia kwenye figo. Amguse tena aone. Alijibu Dr. Lulu na kuondoka na Brenda. Hii inamaanisha Alexia ndiye aliyesababisha ajali ya Brenda, si ndio? Aliuliza Madam So. Nilisema mimi kabisa Brenda hanaga kisasi kizito hivyo, alidakia Freddy. Mjichanganye tu. Mwenzako kauliza, wewe ushapigia jibu mstari moja kwa moja. Anyway, wote mko poa, mimi nahitaji kwenda nyumbani. Wenga aliondoka na kuacha hapo. Suzani alifika saa hizo hizo. Yuko wapi wewe binti yangu? Kimya wewe. Sajadi alitazama watu wako mbalimbali hivi. Kimya. Watu hawapaswi kujua kama Alexia ni mwanetu kwa sababu Mr. Hai ana ushahidi juu ya ajali aliyoipata Brenda. Nadhani anataka kututishia tena kwa hilo. Dr. Alexia anaendeleaje? Tunamalizia kutoa bandama lake muda si mrefu atakuwa yuko nje ya ICU. Bandama? Kwa nini mnatoa bandama? Akauliza Suzani. Kwa sababu limepasuka, alijibu Dr. Lulu. Kwa hiyo mabandama yote yametoka? Alihoji tena Suzani. Hapana, binadamu ana bandama moja tu. Moja? Alihoji na yeye Sajada kama ameshangaa. Kwa hiyo atachekaje? Aliyekuambia kazi ya bandama ni kucheka nani? Alihoji Dr. Lulu. Okay, ngoja nikueleze kidogo ili uelewe. Ndio, hebu tupe elimu, alijibu Fred. Bandama ana binadamu mmoja tu. Bandama ni kiungo kilichopo upande wa kushoto wa mwili, karibu na tumbo, na husaidia katika mfumo wa kinga na kuchuja seli za damu zinazokuwa zimechakaa na au kuharibika. Bandama ina kazi kadhaa muhimu sana katika mwili wa binadamu, zikiwemo moja, kuchuja damu. Bandama huchuja seli za damu zinazochakaa au kuharibika, hasa seli nyekundu za damu. Mbili, huhifadhi damu. Bandama huhifadhi akiba ya damu ambayo inaweza kutolewa haraka sana wakati wa dharura kama vile kuvuja damu. Tatu, kupambana na maambukizi. Bandama ina chembechembe za kinga ambazo husaidia kupambana na vijidudu vinavyokuwa vinasababisha magonjwa. Nne, kutengeneza seli za damu. Katika watoto wachanga na katika hali maalum kwa watu wazima, bandama inaweza kutengeneza seli za damu. Kwa kifupi, bandama ina jukumu muhimu sana katika kudumisha afya na kinga ya mwili. Sasa kama ndo hana bandama na umetajia hayo yote itakuwaje? Uncle Fred alizidi kujimaliza tutazani kwamba vinamhusu. Kutokuwepo na bandama kunaweza kusababisha madhara kadhaa. Ingawa watu wengi wanaweza kuishi maisha ya kawaida tu bila bandama. Hata hivyo, baadhi ya madhara yanaweza kujitokeza ni kuongezeka kwa hatari ya maambukizi. Bandama ina jukumu muhimu katika mfumo wa kinga. Bila bandama mwili unakuwa una uwezekano mkubwa sana wa kupata maambukizi, hasa yale yanayosababishwa na bakteria. Mbili, kuongezeka kwa idadi ya seli nyekundu za damu na Chembe sahani. Bila bandama kunaweza kuwa na ongezeko la idadi la seli nyekundu za damu na chembe sahani katika mzunguko wa damu ambayo inaweza kuongeza hatari ya kuganda kwa damu. Tatu, kutosafishika kwa seli za damu zilizochakaa. Bila bandama, ini linaweza kuchukua jukumu la kuchuja seli za damu zilizochakaa, lakini inaweza kuwa sio bora kama bandama. Nne, kupungua kwa uwezo wa mwili kupambana na vijidudu fulani. Bandama husaidia kupambana na baadhi ya vijidudu vya kwa njia ya kupunguza kiwango cha vijidudu hivyo katika damu. Bila bandama, mwili unakosa njia ya ulinzi. Ili kupunguza hatari ya maambukizi, watu ambao wameondolewa bandama wanashauriwa kupata chanjo za ziada na wakati mwingine wanahitaji kutumia dawa za kinga kwa muda mrefu. Pia ni muhimu kwao kuwa makini zaidi na dalili za maambukizi na kutafuta matibabu haraka ikiwa watapata dalili hizo. Makubwa haya. Kwa hiyo ni mwendo wa sindano sindano na yeye. Ah, kweli aiseka mkata mwenzie miguu na ikaondolewa bandama. Hii vita ni kali sana eh. Nani mwingine kama sio mjomba Fred huyo? Aisani aliita Sharuki kwenye simu. Ndio. Mr. Y yuko hai. Nilijua tu, alijibu Aisani. Na Alex anafahamu mahali alipo. Na ndio sababu ya kumua yule mwanamke. Nimefuatilia mdogo wake na Mr. Y na hapa kwenye mitandao yake nilipochunguza zaidi nimekutana na posti ya zamani sana. Amemposti mtoto na anasema kwamba anamtafuta mtoto wa kaka yake. Mtoto wa kaka yake? Ndio, inamaanisha Mr. Y ana mtoto wa kiume. Uko wapi? Mbona kama unichanganya? Nafuatilia picha ya mtoto kama imepostiwa. Alinyamaza baada ya kukutana na picha ya yule mtoto akiwa na Dr. Lulu. Kuna nini? Akauliza Aisan. Sharuk alikutana na Aisan akiwa na miaka zaidi ya 9, hivyo hakuwahi kuona picha ya Aisan alipokuwa na miaka 2. Nini? Dr. Lulu yuko na huyo mtoto hapa na ameandika, mwanangu ametimiza miaka kadhaa tangu ulipotoweka duniani kwa ajali ya moto. Nini? Inamaanisha Dr. Lulu na Mr. Y wana mtoto wa kiume ambaye alifariki kwa ajali ya moto. Dr. Lulu aliuliza Aisani na alimtazama akianza kupata mashaka naye sasa kama anashirikiana na Mr. Y basi muda wote Brenda anaweza akakumbwa na jambo baya. Hebu kata simu na kupigia. Aisani alitoka mbio mbio akirudi katika ward alipokuwa mwacha Brenda. Nina jambo la kukuambia japo sina uhakika nalo sana kivyo. Jambo gani? Aliuliza Dr. Lulu na kukalia kidro kilichokuwa kipo karibu na kitandani. Ni kuhusu mtoto wako, alijibu Aisan na chungwa alilokuwa analikatakata Dr. Lulu kadondoka chini. Sina uhakika lakini kama ndo yeye, ila uliponiambia kwamba aliungulia kwa nyumba yenu na ukupata chochote kile isipokuwa kiatu chake tu, basi kuna mtu ambaye nimekutana naye ana dalili hizo hizo, yani ni ile alama mgongoni mwake, allergy ya tambi. Ni kuhusu mtoto wako, alijibu Brenda na chungwa alilokuwa analikatakata Dr. Lulu likadondoka chini. Sina uhakika lakini kama ndo yeye, ila uliponiambia aliungulia nyumba yenu na ukupata chochote kile isipokuwa kiatu chake, basi kuna mtu ambaye nimekutana naye ana dalili hizo hizo, yani ile alama mgongoni mwake, allergy ya tambi, hivyo hivyo. Pia damu yake inamzidi mara kwa mara, anatoa damu hospitali. Mungu wangu. Jamani, ni nani huyo? Aisani, alijibu Brenda. Aisani akauliza Dr. Lulu na kujikuta akiwa anainuka na kisu kilichobaki mkononi mwake. Aisani naye alijua kwamba sasa Dr. Lulu ndo muda wake wa kumua sasa Brenda umefika. Kamba naye, nenda na umwambie Mr. Y kama ana shida na mimi anifuate mwenyewe, akae mbali kabisa na Brenda. Au nitamua kama nilivyokuwa nimefanya hapo mwanzo, na safari hii nitahakikisha sifanyi makosa kabisa. Mr. Y, unamfahamuje Mr. Y? Dr. Lulu alishangaa Aisani amemfahamuje Mr. Y? Amka, tunaondoka hapa, alisema Aisan na kumuinua Brenda. Wait Aisan, ni kwamba umechanganya mambo. Dr. Lulu, kaa mbali na mwanamke wangu, nitawaua wote. Aisani alimkokota Brenda mbio mbio bila hata kusikiliza maelezo yake. Dr. Lulu ndo alibaki akiwa ameshika moyo wake tu alipokuwa ametajwa jina la Mr. Y. Oh God, oh Mungu wangu, huyu mbwa. Dr. Lulu aliketi chini baada tu ya kutajiwa jina la Mr. Y na Aisan. Mungu wangu, huyu jambazi mbwa ndo alikuwa amenifanyia niamini kabisa mtoto wangu amefariki. Aisan. Brenda alitoa mkono wake kwa nguvu, alikataa kuingia ndani ya gari. Nisikilize kwanza, Dr. Lulu ni mamako. Mama gani? Alioja Aisan akiwa anatoa macho kweli kweli. Dr. Lulu ni mamako. Sijui ni vipi mmepotezana ila ni mamako. Brenda alitoa simu yake na kumuonyesha picha ambayo alipiga kwa Dr. Lulu. Hii ni picha yako. Dr. Lulu anayo na aliniambia kwamba ni mtoto wake alikuwa amefariki kwa ajali ya moto miaka mingi iliyopita. Ila hakuwahi kuona hata mwili wake. Nilipatwa tu na mashaka kidogo kwa sababu baadhi ya vitu alivyokuwa akinielezea viliendana kabisa na vya kwako, haswa haswa hiyo alama yako nyuma ya shingo hapo.
Si unaona hapo kwenye picha, na yeye pia hali tambi kama wewe. Na alisema mwanae alikuwa na ugonjwa wa kuwa na damu nyingi, hivyo ilimlazimu yeye kuwa anamtoa damu ili akae sawa. Brenda, hebu subiri. Unaniingizia mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Dr. Lulu amesema kwamba yeye ni mamangu au ametumwa na Mr. Y kusema kwamba yeye ni mamangu? Huyo Mr. Y ni nani? He, Mr. Y tena. Hata sijui alitaja hilo jina. Freddy aliingilia maongezi ambayo hata hayakumhusu. Na alipokuwa amekatwa tu jicho, alichekesha na kuondoka zake akimkimbilia Madam Sue, maana yeye ndo mpokea habari zake zote yani. Madam Sue, Freddy, ya leo ulionipa yananitosha kabisa. Hilo lihifadhi kwa ajili ya kesho. Aliomba Madam Sue akimstopisha Freddy na kutaka waende, kuna jambo kalifanye. Biggie, Mr. Y alitoka tena akionekana ni mwenye ghadhabu sana. Ndio Mr. Y, alijibu Biggie akiwa anaingia ndani ya ofisi haraka haraka baada ya kuingia kwa Mr. Y. Alikutana na kofi moja la uso. Nilikwambia hakikisha huo unamfuatia huyu Dr. Lulu kama atakuwa akifuatilia habari za mwanae muue. Umefanya nini sasa? Mr. Y, ulisema kwamba nisimfuatilie tena kwa sababu hakuwa akifuatilia chochote kuhusu mwanae. Aliamini kama amefariki. Alijibu Biggie au mwite Bonge. Hivi bado unanijibisha si ndio? Akauliza Mr. Y na kumlima risasi katikati ya paji lake la uso. Black alimuita kijana wake anayefuatia baada ya Biggie Bonge. Ndio Mr. Y. Aliingia ndani Black na alipokuwa amekutana na mwili wa Bonge chini alijua kabisa akifanya masiala kitamlamba kama kilichomkuta mwenzake. Alitupia picha ya Dr. Lulu mezani. Kamua huyo mwanamke, fanya ionekane ni ajali ambayo watu hawatakuwa na hata tone la mashaka ndani yake. Ndio Mr. Y. Alijibu Black na kuivuta ile picha kisha akaanza safari ya kuondoka. Simama. Mr. Y alimsimamisha na kupiga meza kwa nguvu akiwa na hasira nyingi huku akiwa anawaza kama atamua Dr. Lulu kwa sasa. Aisani ana uwezo wa kufanya mambo ambayo yatamgharimu baadaye. Just acha tu. Toa huu mwili hapa kautupe huko kuanzia sasa hivi. Wewe ndo utasimamia biashara hizi na halafu kuwa makini. Waambie na vijana wawe makini, kuna kitu nahisi kitatokea tu. Sawa Mr. Y. Hivyo ndivyo ajali ilivyokuwa imetokea na niliamini kwamba amefariki, alijibu Dr. Lulu. Unadhani nitakuamini kwa maneno hayo tu machache Dr. Lulu? Akauliza Aisani. Ona Dr. Lulu alikuwa anataka kuongea na Brenda akamshika mkono akimnyamazisha. Aisani, unaweza kufanya DNA test pia ili kuamini zaidi. Aisani alimtazama Brenda na aliona kama vile anaongea kitu ambacho kinaeleweka fulani hivi. Na unamfahamuje Mr. Y? Akauliza Aisani, na swali hilo lilikuwa ni swali zito sana kwa Dr. Lulu aliyosha pumzi ndefu tena mfululizo. Kuna nini? Labda nikuulize wewe kwanza, unamfahamuje Mr. Y kabla sija kujibu swali lako? Ni mtu ambaye alinikuza tu, ila baadaye nilikaa mbali naye kutokana na matendo yake ya kishetani, alijibu Aisani. Ah, haya, jibu swali langu. Alikuwa rafiki wa karibu wa mdogo wangu na alisababisha kifo cha mdogo wangu. Unafahamu mahali alipo? Hapana, alijibu Aisani. Sawa, alijibu Dr. Lulu. Sasa Brenda aliona ndo muda wake mwafaka wa kuuliza swali lake. Haya, huyo Mr. Y ni nani? Aisani alitazamana sana na Dr. Lulu ambaye bado hakuwa amemwamini na watu walikuwa wamebaki kimya, hakuna aliyekuwa amejibu hata mmoja. Hamtaki kunijibu eh? Bado alibaki akawa anaongea mwenyewe tu na hakuna aliyekuwa amemjibu pia hilo swali. Haya sasa, nikianza kumfuatilia mwenyewe nisisikie mtu ananiambia niachane naye. Hakuhusu. Brenda alijibiwa jibu moja na Aisani na mama yake pia. Umeshajua ni mtu mbaya, inatosha kabisa, mengine ya kuhusu, alikazia Aisani. Hilo tu linakutosha chofu kwenye huko. Na Dr. Lulu alisisitizia. Brenda aliwatizama na kukunja mikono yake tu. Madam Sue aliita Uncle Freddy. Mbona huku ni hospitali tena umesema kwamba nikulete? Kuna majibu tumekuja kuyachukua, alijibu Madam Sue na kumwambia wewe baki, mimi nitaenda mwenyewe. Hapana, mimi sitaki kuhadithia umbea wote ule. Tunaenda. Uncle Freddy alishuka wa mwanzo na Madam Sue alitikisa kichwa chake. Lakini Madam Sue, mbona tumetoka hospitali hata lisaa halijakata vizuri tumekuja tena huku jamani? Freddy, unyamaze au rudi kwenye gari. Freddy aliweka kidole chake kimoja mdomoni. Shh. Madam Sue, karibu, majibu yako yametoka tayari. Ah, sasa hichi kizee na umri huu hapa kinapima ukimwi wa nini kama sio kinataka tu kujifia na mapresha hapa jamani? Uncle Freddy alijiongelea moyoni na kukodoa tu macho. Ofisi ipo huku. Alitangulia mbele na Madam Sue alikuwa amefuata akiwa na Uncle Freddy. Walizama ndani ya ofisi na kuketi. Dokta alimtazama Freddy. Ni sawa tu, unaweza kuongea tu, hana shida huyo. Majibu ya vipimo vya DNA yametoka. Tukianza na Brenda na Sajadi. Sajadi tena. Akaropokwa Uncle Freddy akijipasha mikono yake. He, makubwa. Dokta alimtazama na kujichekesha kisha akafunga mdomo wake huku akimtazama Madam Sue. Sajadi na Brenda asilimia kuwa ni Baba yake ni 0.5. Oh, Madam Sue alishusha pumzi kwani alihisi huenda siku anafanya vipimo kuna namna Susan alikuwa amejifanya amefanya janja. Majibu ya Brenda na Modesti ni mtu na mwanae kwa 98%, aliongezea daktari. Oh, asante Mungu, alijibu Madam Sue. Hey, asante sana kwa kweli Mungu. Uncle Fred naye alisindikizia. Tukija hapa majibu ya mwisho kati ya Brenda na Susan, majibu yanaonyesha kwamba Brenda na Susan sio mtu na mama yake. What? Nini? Uncle Fred naye alishangaa hilo. Sio mtu na mama yake ni Uncle Fred alikuwa ile karatasi lenye majibu na vipimo na kuuliza, naangalia wapi hapa? Eh? Hapa alionyeshwa na dokta. Asilimia 0.00. Yaani hata ile 1% tu ya kibinadamu hawana kabisa yani. Eh? Uncle Fred alinyamaza baada ya kuhisi anachokifanya sio sawa. Madam Sue alivuta na ile karatasi. Sasa kama Susan sio mama yake na Brenda, haya mama yake na Brenda ni nani? Alioja Uncle Fred na Madam Sue naye alibaki akiwa anajihoji hilo swali. Modesti hakuwahi kuwaga na tabia ya kuchovya chovya. Ngoja, au Brenda atakuwa mtoto wa Vivian nini? Huyu mbwa alimuiba kutoka kwa Vivian. Vivian? Madam Sue. Vivian si marehemu lakini jamani. Nina baadhi ya vitu alivyokuwa anatumia Vivian, nadhani kile chana kile kitakuwa kina nywele zake, napaswa kuja kufanya DNA hapa, alafu nikipata matokeo Susan ataniambia Vivian yuko wapi. Madam Sue alimtazama Fred. Nini? Alexia anapaswa kuwa chini yetu hadi pale majibu atakapotoka. Au huyo mamake Susan atakapokuwa amesema ukweli mamake na Brenda ni nani. Kwa hiyo tunaenda kwenye mission ya kuteka mtu hospitalini, si ndio? Yes, let's go. Fred alinuka wa mwanzo na mwanawe alikuwa akiongea taratibu tu, hivyo dokta hakuweza kuyasikia. Asante dokta, nitakuletea kazi nyingine sasa hivi tu hapa. Uncle Fred na Madam Sue nao walifika hospitali alikokuwa amelazwa Alexia, ila alikuwa ameshachelewa kwani madokta pamoja na manesi nao walikuwa wakiulizana Alexia yuko wapi, na hiyo ilikuwa ni kazi ya Mr. Y alikuwa amemtuma Black. Ametoshaje jamani? Eh? Asielewe dokta. Tulimuingiza ndani wote, bahati nikawa nimesahau faili lake hivi. Sasa ndo nikawa nimerudi pale kwenda kulichukua. Hayupo mgonjwa kitandani. Alijibu nesi na kufungua mlango huko nesi wengine wawili wakiwa wamefuatana na daktari wawili na wao. Fred na Madam Sue nao walienda kushuhudia. Hawezi kuwa ameenda mbali. Waambieni walinzi wafunge kila mara na wasiruhusu mtu yote kupita. Sawa dokta. Nesi mmoja alitoka mchaka mchaka ila alishachelewa. Black alikuwa amemuingiza Alexia ndani ya gari kwa mlango wa nyuma na kuondoka katika ile hospitali. Watu wanaiba hadi watu waliotolewa bandama jamani. Ka! Uncle Fred alipasha mikono yake na Madam Sue alimtizama. Nini? Suzani na Sajadi wako wapi? Kuna nini? Aliuliza Suzani ambaye alikuwa ametoka kidogo na Sajadi kwenda nje kupata hewa baada ya Suzani kuanza kutapika mfululizo. Mwanao kaibiwa na nani ndo hatujui. Sisi tulizani kwamba amemhamisha, maana wenyewe tulikuwa tumekuja hapa kumteka. Kumteka? Akauliza Sajadi. Uncle Fred alijipiga kibao mwenyewe kwenye mdomo. Tunamaanisha tulikuja hapa kutizama kama ametoka huko kwenye kutolewa bandama. Mr. Y. Suzani alitamka maneno hayo baada tu ya kujua kwamba atakayekuwa amefanya ubaradhuli huo ni Mr. Y. Alimpigia simu na haikuita kabisa. Pokea simu. Alitaka kuondoka na fimbo ya Madam Sue ndo ilidaka shingo yake. Unataka kuondoka kwenda wapi? Aliulizwa na Madam Sue. Una shida gani wewe mwanamke? Hebu niache, usinitibue sasa hivi hapa. Aliomba Susan akitoa fimbo Madam Sue alikuwa ameng'ang'ania shingoni mwake. Nitakuuliza mara moja tu na sitakuuliza tena. Mamake na Brenda ni nani? Susan macho ilimtoka kwelikweli na akajikaza kisha kauliza, mamake na Brenda unamaanisha nini unaposema hivyo? Jizime data tu. Tumetoka kufanya DNA, wewe sio mamake na Brenda kwa asilimia 0.00. Yaani hata pointi kamoja tu hakuna. Uncle Freddy alimjibu Susan na kumpatia karatasi yenye majibu ya DNA. Umebaki kimya sasa eh? Haya ni jibu hilo nilokuuliza. Yuko wapi Vivian? Kwa sababu na uhakika huyo ndo atakuwa mamake na Brenda. Sifahamu chochote. Najua Brenda ni binti yangu. Usinitibue Susan. Kujifanya eti ujue kwamba wewe sio mamake na Brenda. Kwa sababu hukuwahi kabisa kuwa na mimba ya mapacha na Alexia hujaanza kumtafuta leo. Na kuuliza tena yuko wapi mamake na Brenda. Madam Sue aliita Sajadi. Ni sawa tu, hatunaweza kulijibu la baba Alexia. Sajadi alimtazama Fred. Unavyonitazama mimi ni kwamba hujui baba Alexia nani? Mimi ni babake na Wenga. Umeuliza mama yake na Brenda ni nani? Mamangu ni nani? Aliuliza Brenda akiwa amefika. Aliuliza Brenda akiwa amefika na Aisan pale kutazama hali ya Alexia. Uncle Fred alienda kujificha nyuma ya Masu.
Mdomo koma u jamani. Yaani mimi sijui nina ugundu gani mimi yani. Kila nikilopoka tu nakutwa na jambo. Mama, mbona dereva Sajadi anaulizwa mamangu ni nani? Hamna, alijibu Madam Sue. Na Susan alitabasamu kisha akamshika mkono. Si unajua tena Uncle Fred anavyopoga na hapo hapana, najua Alexia ni binti yako na Sajadi. Kwa hiyo mimi sio binti yako, si ndio? Hapana, nani kasema hivyo? Akauliza Susan. Sasa nimeshajua ulitolea wapi nguvu za kuwa busy ukitafuta karatasi za ulisi hali ya kwamba mimi niko ICU. Niliumia sana na kusema kwamba mamangu anathamini mali kuliko uzima wangu mimi, but I'm glad wewe si mamangu. Tabia zako ziko sawa sawa kabisa na mwana wa Alexia. Brenda aliondoka akiwa analia na Aisan alitaka kumfuata ila Madam Sue alimzuia kisha akamfuata yeye. Ehe. Ila na nyie mna makubwa sasa. Mamake Brenda ni nani jamani? Au ndio huyo Vivian ninayemsikiaga mimi? Sajid na Susan wote walimeza mate tu, hata ya kumtafuta Alexia iliishia hapo hapo. Brenda aliita Madam Sue na kumzuia mjukuu wake asiendelee kutembea. Alimgeuza na kumkumbatia. Usije mjukuu wangu. Ni vyema hata huyo shetani hajawa mama yako. Ndio maana hata sikuwahi kabisa kulipenda mimi. Dr. Lulu alikuwa katika chuo ambacho aliwahi kusoma hapo. Oh, Lulu dadake na Kendrick. Aliuliza profesa mmoja hivi baada ya kumwona Lulu. Ndio profesa, ni mimi Lulu hapa, dadake na Kendrick. Jamani, nilivyokuwa nikakukumbuka vipi lakini kwema? Mbona leo umekuja chuoni kwetu? Profesa, nilikuwa na shida na wewe. Ulikuwa unamfahamu vizuri sana Mr. Y. Profesa baada ya kutajua Mr. Y alishusha pumzi yake. Kwa nini namuulizia marehemu? Hapana profesa. Mr. Y hajafariki, unalifahamu hilo pia. Kwa nini unamuulizia amefanya nini labda? Alichukua mtoto wangu zaidi ya miaka 20 na nikaamini kama amefariki, ila nimegundua yuko hai. Nataka alipie kwa kumweka mtoto wangu mbali na mimi. Lulu, Mr. Y unafahamu jina lake halisi? Lulu alifikiria na kugundua miaka yote miwili waliokuwa hapo chuoni alimgundua kwa jina hilo tu la Mr. Y. Hapana. Sasa imagine mtu ambaye hufahamu hata jina lake halisi. Mtu ambaye hajawahi hata kuonyesha uso wake. Kila alipokuwa hapa ni maski, unadhani kwamba ni rahisi kuweza kumpata? Profesa, unamfahamu Mr. Y vizuri. Hivyo hivyo unavyomjua, nataka kumfahamu na mimi. Faili zake zote hazipo tena hapa, zimefutwa, ila ninachokumbuka alikuwa na ndugu yake wa kike. Hebu ngoja, ni zamani sana, ila nahisi bado nina picha yake hapa, maana nilipiga naye picha. Profesa alimtaka Lulu amfuate ofisini kwake, na alipofika alianza kusoma kwenye kompyuta yake picha. Hii hapa. Alimuonyesha picha ya yule mwanamke aliyekuwa ameuawa pembeni ya nyumba yake. Huyu ndio, ni huyu hapa, unamfahamu? Leo amepatikana pembeni ya chumba changu akiwa ameuawa, sikuwahi kabisa kumfahamu. Wekea umakini maisha yako Lulu. Why anaweza kukuua wewe muda wote ule kwa sababu ameshagundua mwanao yuko hai. Sikutaka kukuambia ile, ila mimi ndo ambaye nilikuwa nimempatia huyu anwani ya unapoishi wewe na anapoishi mwanao. What? Ndio, nafahamu kwamba Aisa ni mwanao. Aliyeniambia ni huyu dada yake na Mr. Y, na alikuwa na ushahidi kabisa kwamba wewe na Aisa ni mtoto mama yake. Aliguna Lulu. Atakuwa kwa sababu hataki ujue kwamba mtoto yuko hai. Ila nimeshafahamu sasa. Na sasa hivi namtaka yeye nimuue kama alivyomuua Kendrick ili tumalizane. Unaweza kweli kumuua baba mtoto wako? Akauliza profesa. Alimuua baba mdogo wa mwanae. Alimuua baba mdogo wa mwanae, kwa nini mlishindwa kumuua? Nilijaribu kumuua mwanzo hakufa, ila sio mara ya tena. Kumbe ni kweli kwamba Mr. Y alimuua Kendrick. Halafu ilikuwaje hadi akamuua? Akauliza tena profesa. Mimi sikuwahi kuwa na mahusiano na Mr. Y. Alinibaka na sikutambua, na ndipo nilipokuja kujigundua kwamba nina mimba. Aliomba kuwa karibu na mimi kwa kipindi hicho kigumu ninachokuwa nakipitia, na kweli nikaanza kumpenda kwa kuwa aliniahidi kwamba hahitaji sex na mimi. Ila Kendrick alikuja siku moja na kupigana naye kweli kweli. Sikutambua kama mdogo wangu alishamtambua Mr. Y ndiye alikuwa amenibaka nilipokuwa nimeenda nyumbani. Nikajaribu kumuuliza sababu ya yeye kumpiga vile, lakini hakuweza kunijibu chochote. Nilimgombeza sana na kumwambia kwamba ile hali amenibeba mimi na aibu zangu. Nikaondoka nyumbani na kwenda kwa Mr. Y. Asubuhi palipokuwa pamekucha tu niliamkia kwa Mr. Y. Ila ilikuwa ni siku mbaya kwangu, ndo siku ya kifo cha Kendrick. Alimnyonga ndugu yangu na kumtundika, akimtengenezea kifo, kila mtu akiamini kwamba Kendrick alijinyonga mwenyewe, isipokuwa tu mimi ambaye nilikuwa nimeutafuta ukweli. Na siku moja nikiwa napitisha mdogo wangu alikuwa amemrekodi Mr. Y akikiri kwamba yeye kunibaka mimi na kumwambia sasa anakwenda kuniua. Oh shit. Huyu mtoto toka tu alipokuwa amekuja akiwa anavaa mask na alikuwa na ruhusa ya kufanya hivyo, tayari nilikuwa nimeshaanza kumtilia mashaka, but nahisi atakuwa na sura mbili huyo. Kivipi? Akauliza Dr. Lulu.
Sura ya Mr. J tunayoifahamu na sura ambayo anakuwa karibu na sisi pasipo siku kumjua. Sawa, huyo Mr. Y ni nani msikilizaji? Mpaka huyo profesa kashahisi kwamba huyo mtu ni pengine yuko miongoni mwao. Akiwa nao anakuwa katika sura ambayo anaifahamu, na anapokuwa hayuko pamoja nao anakuwa katika sura nyingine ambayo hao haifahamu. Mr. Y ni nani? Yukoje? Basi katika sehemu inayofuata tutapata majibu msikilizaji katika sehemu ya 7. Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata. Tukutane sehemu ijayo. Bye bye.